Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana.
Unastahili kuabudiwa Bwana,
Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo tunakusogelea tena Baba, mchana wa leo, jioni ya leo, asubuhi ya leo, usiku wa leo kwa watu wengine.
stahili kutukuzwa Mwokozi. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna mwema kama wewe, hakuna mtakatifu kama wewe, hakuna mwema kama wewe, hakuna anayetupenda kama wewe.
Baba yetu na Mungu wetu mwema, tuko mahali hapa Baba kwa jina la Yesu Kristo. Kuja kwetu will not make sense, Lord God, if you do not join us or you do not be a part of this.
Katika jina la Yesu Kristo tunajiachilia mikononi mwako Bwana, katika jina la Yesu Kristo tunakukaribisha mahali hapa Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Lord God, our coming today, Lord God, and this session today will not make no sense, will not have the value it's supposed to have without you, Lord God.
Roho Mtakatifu wa Bwana, sema nasi Mwokozi, tunakukaribisha Baba, kukaribisha Roho Mtakatifu.
We need you in the name of Jesus. Karibu Bwana kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, karibu, zungumza nasi, zungumza na watu wako, tumia vinywa vyetu kusema na watu wako, tumia mawazo yetu, sema ndani ya mawazo yetu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu.
Karibu Roho wa Bwana, karibu Mungu wetu, karibu kimbilio letu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
Tunakuhitaji Bwana, tunakuhitaji Mtakatifu, tunalibariki jina lako Mfalme.
Karibu Mwokozi, karibu kimbilio, karibu uzima, karibu faraja yetu, katika jina la Yesu.
Wewe ni Mungu, wewe ni Bwana, wewe ni mtakatifu. Asante kwa sababu utatenda kwa utukufu wako katika jina la Yesu.
Haribu kazi za shetani katika jina la Yesu.
Mwingiliano wowote ule, vurugu zozote zile kutoka kwa mwovu, tunazizuia kwa jina la Yesu, tunazipinga kwa jina la Yesu, tunazizuia kwa jina la Yesu, tunazipinga kwa jina la Yesu.
Haribu kazi ya yule mwovu kwa jina la Yesu. Mapepo na nguvu za giza katika ulimwengu wa anga, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, sema na watu wako sasa, sema na watu wako Mwokozi, sema na watu wako kimbilio, sema na watu wako Mfalme.
E Jehova, karibu nasi, karibu kwetu, karibu mahali hapa, sema nasi Bwana katika jina la Yesu.
Hatuna mwingine kama wewe, tunasubiri useme nasi.
Asante Jehova, asante Mungu wetu mwema, asante Bwana.
Harabo shata, katika jina la Yesu. Wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, katika jina la Yesu.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Mguse kila mmoja Bwana, gusa kila mtoto, gusa kila mama anayetuangalia, gusa kila familia ambayo imekaa chini na kutuangalia, katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Tunaangusha ngome za yule adui kwenye familia za watu wako kwa jina la Yesu.
Asante Mungu wetu, tunakupenda sawa sawa na neno lako, tunakuhitaji Bwana, ni kwa jina la Yesu Kristo, amen, amen, amen.
Pokea sifa na utukufu mchana wa leo katika jina la Yesu. Ndiyo Bwana, haleluya, amen. Asante Yesu, ndiyo Bwana,
Mungu awabariki sana na asanteni kwa kujiunga nasi leo.
asante Bwana Yesu,
Tunamshukuru Mungu sana kwa muda huu ambao tuko nao.
haleluya.
Tunapenda kuendelea na mambo machache ambayo ni ya muhimu kwetu, muhimu kwako na katika kutembea na Mungu kwetu.
Yesu, haleluya.
Nitapenda tusome mstari mmoja au miwili tunapoenda kuzungumza ujumbe wa leo ambao ni wa muhimu sana.
Glory to Jesus.
Ndani yake kuna mambo mengi ya kujifunza, ndani yake kuna mambo mengi ya kujifunza.
Hallelujah.
Mkaribishe ndugu yako, karibisha marafiki zako na usiache kushare kwenye Facebook yako.
Hallelujah.
Somo letu la leo,
Hallelujah.
glory to God.
Glory to God. I love you so much, guys. Nimemwona Beatrice Agama. It's good to see you, my dear friend. Mungu akubariki sana.
Amen.
Asante sana kwa kitenge ulinitumia. Nilishindwa kucommunicate na wewe, but I love you. Thank you so much kwa kutuvalue mimi na Pastor Donis.
Jesus. Ndio.
Amen. And we'll continue to pray for you, my dear.
Amen.
Amen. It's good to see every one of you. I see here Sister Egidia, Mungu akubariki. Lucy Baraka, Mungu akubariki sana. Redempa, Mungu akubariki sana. Ndishimie mama, Mungu akubariki sana. Mungu awabariki sana. Mama Viva Masebo, Mungu akubariki mama. It's good to see every one of you. Mariana, God bless you.
Yes, indeed.
Oh, First Lady Mary Trent, God bless you. It's good to see ya. Amen, amen. Glory to God. God bless you. Amen.
Hallelujah.
Nitaka tu niwakaribishe na kuambia kwamba nimefurahi kuwaona tena.
Ndio.
It's good to be with you guys.
Come on.
Amen. And it's good to be alive. Tunamshukuru Mungu kuweza kuwa wazima. Mpaka uwe na uzima ndio utaelewa.
Kweli kabisa.
Amen. Mungu awabariki sana. Pastor ataendelea sasa.
Tunataka tuangalie, we're going to look into something that is very, very important to all of us as believers.
Hallelujah. Glory to God.
Tunataka tuangalie kitu cha muhimu sana kwetu kama Wakristo na waamini wa njia ya Mungu. Mabadiliko mazuri na mabaya katika mahusiano yako na Mungu na katika ndoa. Mabadiliko, these are changes, important changes, good and bad changes Into your relationship with God and even in your marriage. Good and bad, good and bad things in your relationship with God and in relationship with your spouse. Tuna vitu vinatokea katika maisha yetu, lakini it is so critical that we become aware of the good changes in our lives and the bad changes in our lives.
Ndio.
Kuna mabadiliko mazuri na kuna mabadiliko mabaya. Mabadiliko mazuri yana lengo lake, mabadiliko mabaya yana lengo lake. Now, just because ni mabadiliko mabaya kwako haimaanishi kwamba ni mabadiliko mabaya kwa Mungu. Kwa hiyo lazima pia tuangalie mabadiliko yapi ni mazuri kwa Mungu na ni ya muhimu kwetu, hata kama hatuyaoni kama ni mazuri.
Ndio.
Katika mahusiano kuna mabadiliko yanatokeaga, wakati mwingine Mungu anayasababisha kwa sababu ya kule unakokwenda.
Ndio.
Mungu ana tabia ya kubadilisha mahusiano yetu kadiri na tunakokwenda. Kuna watu hawaqualify kuwa na wewe unapozidi kupanda juu, na kuna watu wana qualify kwenda na wewe kule unakokwenda, kule anakokupeleka Mungu. Marafiki uliokuwa nao ulipokuwa shule ya msingi sio ulionao leo, wanachomoka tu kwa sababu nzuri. Wakati mwingine kunakuwa na sababu sio nzuri, lakini Mungu kuna mambo anaruhusu, kuna vitu Mungu huwa anaruhusu, na anaruhusu kwa nia njema, kwa ajili ya kukuokoa wewe, kwa ajili ya kuniokoa mimi. Kwa hiyo kuna mabadiliko mazuri na mabaya katika maisha yetu, lakini katika kutafsiri ubaya au uzuri inategemeana ni ubaya kwetu au ubaya kwa Mungu. Kinaweza kuwa kibaya kwangu kikawa kizuri kwa Mungu, kinaweza kikawa kizuri kwangu kikawa kibaya kwa Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu nimruhusu Pastor Nnunu aseme neno fupi sana kuhusu mabadiliko. Fupi tu kuhusu mabadiliko, halafu nitarudi tena kuendelea. Ni somo zuri sana, unalihitaji kulisikia ili usiendelee kuteseka na kulia na kusumbuka Bwana anaporuhusu mabadiliko. Nimesema kuna mabadiliko tunaruhusu sisi wenyewe, yanaweza ya kuwa yamesababishwa na Mungu tufanye hivyo, au ni Mungu amesababisha tufanye hivyo, au ni sisi wenyewe tumefanya bila kumuuliza Mungu. Na kwa sababu hiyo, haya ni mazungumzo, ni mafundisho ya muhimu sana uyasikie. Mkaribishe rafiki yako, share kwenye Facebook yako, yasikilize kwa makini ili uweze kujua unalia kiasi gani.
Hallelujah.
It is important that you know how much you need to cry when somebody leaves your life, how much you need to cry or be happy when somebody leaves your life or when you let somebody go.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Amen. So this is very important for you and I to be able to learn something today.
Hallelujah. Glory to God. Glory to God.
Go ahead, Mama. Kwa jina la Yesu.
Glory to God. Napenda kuwakumbusha watu wa Mungu. Naamini vitu vingi ambavyo tunaviongea mnavijua, lakini ndio maana Biblia inasema kwamba the Holy Spirit will remind you.
Come on. Ndio.
Kuna vitu atakukumbusha.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwanza, kila mwanadamu ana purpose katika maisha yake,
Ndio.
na kuna vitu ambavyo vinaweza vikakutokea mwanadamu ukalia leo, lakini kesho ukafanya ibada ya shukurani.
Kabisa.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Kuna mambo ambayo lazima yakupate ili kuweza kukukamilisha kule unakokwenda au kile ambacho umeitiwa. Mungu mara nyingi ana tabia ya kutoa comfortable zones in our lives.
Come on.
Kwa sababu moja ya comfortable zones, vitu ambavyo vinafanyika unapokuwa comfortable, you will not grow.
Come on. Jesus.
Unapokuwa comfortable, you will lose stuff. And unapopoteza vitu ukiwa comfortable, you will never even know.
Jesus.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo, kwa sababu Mungu anajua kwamba mwanadamu hawezi grow without changing of seasons.
Jesus. My God.
Anakwenda kuchange season kwenye maisha yako ili uende towards kule anakokupeleka.
My God.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua katika tools ambazo shetani anazitumia, moja ya tool ambayo shetani anaitumia kwa nguvu sana is a spirit of fear.
Shetani huwa anatumia fear moja ya tool zake kubwa sana, kwa sababu fear, he has a way of kukuondoa pale ambapo unapaswa kukaa.
Jesus.
Fear ina tabia ya kuondoa focus yako.
Jesus.
Fear ina tabia ya kukuondoa kwenye position ambayo Mungu amekuweka, ukamove kwenda kwenye position nyingine, alafu Mungu inabidi akureposition tena.
Jesus.
Bwana asifiwe sana.
My God.
Kwa hiyo the enemy anajua sana kutumia the spirit of fear, na mwanadamu huwa hapendi mabadiliko, na Mungu anapenda mabadiliko.
Hallelujah. Jesus.
Mungu anapenda shifting, Mungu anapenda kureposition, Mungu anapenda moving.
Jesus.
Mungu sio Mungu aliyedumaa. Mungu hakai sehemu moja.
Come on.
Hallelujah. And anything ambayo ina power huwa ina move.
Kea. Setalaba.
Hallelujah.
Mandaya bosu.
Anything with power huwa ina move.
Hey. Yes, Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hata unashangaa katika ukuaji wetu sisi wanadamu, anaweka kitu kinaingia, kitu kinatoka.
Come on. Come on.
Kuna oxygen, alafu kuna nini?
Carbon dioxide.
Exactly. Kuna unapumua in and unapumua out. Bwana asifiwe sana.
Ndio. Amen.
Unakula chakula kinafanya kazi, then unaenda chooni kukitoa. Kwa nini?
Come on, mama.
Process ya Mungu lazima vitu viwe vina move. Kwa hiyo mara nyingi Mungu anapofanya zile move, wanadamu tunachanganyikiwa.
Jesus.
Kwa nini tunapenda comfortable zone?
Ndio.
Arabosha tabahai rondo robosa.
Come on, come on, come on, come on.
Kwa hiyo mara nyingi tunashindwa kujua Mungu anapokuwa anafanya movement.
Jesus. Ndio.
Mara nyingi tunajikuta tunasema, oh, what's going on?
Ndio.
Mbona fulani alikuwa ananipenda anipendi sana? No, aliletwa for the season.
Jesus.
Unajua mwanadamu, sisi wanadamu tunatakiwa kuendelea kumjua Mungu. Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo na mema yatakujilia.
Ndio. Kwa jina la Yesu.
Uyapokee hivi leo mafundisho ya kinywa changu na maneno yangu yaweke moyoni.
Kwa jina la Yesu.
Mungu anasema maneno yangu yaweke moyoni, kwa sababu neno la Mungu lina jinsi ya kukupa insight.
Come on. Kela baba. Ndio. Jesus.
Neno la Mungu lina jinsi ya kukupa insight.
Jesus.
Kuna connection gani kati ya spirit na mwanadamu?
Come on.
Kuna connection gani kati ya mwili and I mean flesh and the spirit?
Aha.
How things come from the spirit go to the flesh.
Ndio.
How come things from the spiritual realm to come to the natural?
Ha.
Everything you see on earth, listen, the people of God, inaanzia in the spiritual realm.
Come on. Ndio.
Hakuna kitu ambacho kimeanza in the natural, kimeanza in the spiritual realm.
Ndio.
Even the things of the devil from the spiritual realm.
Jesus. Jesus.
Hallelujah. Kwa hiyo Mungu anatoa kwenye spiritual dimension kuingiza kwenye physical dimension.
Hallelujah. Come on.
Do you hear me?
Come on. Ndio. We do, we do, we do.
Na kuna vitu vinafanya Mungu anafanya changing in your life, ana reposition watu, anatoa hiki anaweka kile, ana change.
Come on. Come on.
Unajua hata tunaponunua nyumba, kwa nini huwa tunataka baadaye kuja kubadilisha nyumba?
Ndio.
We have a nature of God. Hatuwezi kukaa muda wote sehemu moja. Kwa hiyo hii inakuonyesha kwamba tabia ya Mungu lazima akumove one place to another.
My God, my God, my God.
Na Mungu anapokuwa anafanya vitu katika maisha yako, listen to the people of God. Listen, listen to me. Unajua kwamba Mungu alipokuwa hata anadeal na watu wake kwenye Biblia, wakina Moses, wakina Jeremiah, wakina Samson, all of them, kulikuwa na time ambayo Mungu alimvisit mwanadamu, alafu baadaye akamjulisha yeye ni nani, alafu akamvisit tena kumwambia do what I want you to do, and then anamuonyesha afanyeje.
Ndio. Ndio. Kabisa.
And then anapokuwa anaendelea, kuna visitation kadhaa Mungu anakuvisit in your life kwa ajili ya purpose ya your own life.
Come on. Ndio.
Kwa hiyo sensitivity ya kimungu inahitajika.
Sensitivity ya kimungu.
Comfortability ina remove the sensitivity of the spirit.
My God.
Comfortability ina remove the sensitivity ya roho.
Utu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Let me, I don't want to come out from this.
Go ahead, go ahead.
Comfortability ina remove the sensitivity of the spirit.
Comfortability ni ile hali ya mambo yamekaa vizuri, mambo yametulia.
Especially mambo yanapokuwa yametulia in the natural duniani, kwa sababu mambo ya kutulia in the spirit, most of us we don't sense.
Ndio. Ndio.
Most of us we sense when we have attack in the spirit, ambao mambo yanaenda shagarabagara duniani.
Jesus.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anajua kama mwanadamu anatakiwa awe kwenye kila wakati kumove.
Hallelujah. Ndio.
Anajua kwamba akirelax tu kidogo hata the enemy anamshambulia.
Come on.
Kwenye ulimwengu wa giza kuna department ya kisasi. Sio kama mlikuwa mnajua.
Kuna idara ya kulipiza kisasi katika ulimwengu wa giza wa shetani, na wengi hatujui.
Kwenye ulimwengu wa giza. Exactly.
A spirit of retaliation.
Na huo, yes.
Roho ambayo kazi yake ni kulipiza kisasi.
Na inavyofanya kazi, ndio maana Biblia inasema kwamba a man ought to pray always.
Jesus. Ha! My God.
Unapokuwa unaomba una damage ufalme wa giza.
My God.
Unapokuwa unaomba una damage the works of darkness.
My God.
Unapokuwa unaomba una damage the kingdom of darkness, the kingdom of the devil.
Jesus. Jesus.
Kwa hiyo mapepo yamefundishwa kwamba unapo relax, unapoacha kuomba, yafanye retaliation.
Ha! Ha! Jesus.
Bwana asifiwe sana. Ndio maana unaona ministry nyingi ambazo wamefanya deliverance, wamefanya damage to the kingdom of the devil, au watu ambao walitembea na Mungu wakija kupata accusations zinakuwa nzito sana.
Hallelujah. Damage. Come on. Jesus.
Wakija kuwa attacked na shetani zinakuwa nzito sana. Na kwa sababu many of us we are not aware with the things of the spirit.
Jesus.
Unajua the things of the spirit, Pastor Donis, is like as a natural in kama ulimwengu wa natural.
Ndio. Mm-hmm. Yes.
Kuna katika ulimwengu wa roho ambao hawasikii, Pastor Donis.
Yes.
Do you know, ukiwa katika ulimwengu wa sasa hivi tunaishi duniani, ukiwa usikii kuna category wanakuweka.
Kabisa.
Ukiwa uko mentally challenged, Marekani kuna jinsi wanakucarry.
Ndio. Mm-hmm.
Unanielewa?
Ndio.
So in the spiritual realm kuna wengine ni mentally challenged.
Mm-hmm.
Yani kuna shida fulani ambayo umepata in the spirit. For example, kuna wengine they don't hear in the spirit. So mnaweza mkawa mmekaa ukasema I hear the things of God.
Disabled.
Anasema how do you hear? Kuna wengine they don't see. Kwa hiyo Mungu anakuja kwa njia ambayo wewe unaweza kuielewa.
Mm-hmm.
Lakini kama ni mtu ambaye you don't pray, your sensitivity in the spirit, those five sensitivity hazitafanya kazi.
Jesus.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Hapo sasa ni mtu na Mungu.
Come on.
Ndio maana leo tunajikuta tunakuwa na namba nyingi za maprophets kwenye simu, kwa sababu tuwe tayari tumepoteza connection na Mungu mwenyewe.
Hey, my God, my God.
Unapopata trouble you don't go and pray.
We have so many.
Hauombi, unakimbia kumuuliza prophet fulani. Inawezekana siku hiyo alilala hajaomba.
Jesus. We have so many phone numbers of so many prophets because we have personally lost the connection with God and put our faith in prophets to pray for us because we feel like we cannot touch God.
You exactly. People. Amelaaniwa. Amelaaniwa mtegemee mwanadamu na kumfanya kinga yake. Kama wewe hujamweka Mungu kwa priority, kwamba yeye ndo unamuita kwanza wakati wa shida, unamuita mwanadamu, tayari umereplace God with something else, umeweka substitution over there.
My God. Jesus.
Na Mungu hapendi iwe hivyo. Mungu anataka that relationship with you iwe deep relationship.
And remember, we're not disqualifying or discouraging having spiritual fathers.
Exactly.
Spiritual fathers are important.
And I'm so sorry kama na sound that way.
Hawa wazazi no, you're good, you're good, you're good.
Thank you.
Hawa wazazi wa kiroho, watu ambao tumewaweka maishani mwetu kama viongozi wanaotuongoza, maana tuna uchanga, hatujui mambo mengi, hatujui kutafsiri mambo, hatujui kueleza mambo. Hao watu tunawahitaji, namba zao tunazihitaji kuwapigia.
Ni kweli kabisa.
Lakini bado kuna ile hali ambayo unakuwa nayo, unakuwa moyoni, unakuwa kiroho, unaweza ukamwita Mungu, unaweza ukaamini kwamba Mungu unayemwita anasikia.
Kweli.
Bado unaweza pia ukamwambia nabii wako ambaye kwenye maisha yako Mungu amekupa, mchungaji wako Mungu amekupa, kiongozi wako Mungu amekupa, bado unaweza ukamtafuta, lakini ni watu ambao Bwana anakuwa amekupa. Ukijikuta una manabii 15 kwenye simu, 20 kwenye simu, uanze kujiuliza kwa nini una namba nyingi sana hivi za watu wa namna hii. Is it possible kwamba wewe mwenyewe tayari uko mahali ambapo unaona huwezi kuomba, unajiona uko mahali ambapo Mungu hawezi kukusikia? Kwa hiyo we're not disqualifying au hatuko tunaondoa umuhimu wa wazazi wa kiroho, manabii Mungu amekupa kwenye maisha yako, lakini lazima una sehemu yako ya kufanya. Go ahead, mama.
Unajua kwenye Ukristo kuna personal relationship with God.
Ndio
Kuna intimacy ambayo inabidi uwe nayo na Mungu.
kabisa,
Kwa nini nasema hivyo? Leo tunawashambulia sana watumishi wa Mungu wakikosea, kwa sababu sisi the body of Christ we are not prayer warriors.
ndio. Mungu atusaidie sana.
Ninakutegemea wewe katika kila kitu.
Jesus.
Alafu wewe ukianguka au wewe ukisingiziwa au ukipitia kwenye temptation au persecution, wewe ambaye unanitegemea mimi huwezi kuniombea.
Ah, my God, my God, my God.
You understand what I'm saying? The body of Christ imepasuka pasuka. Mwili wa Kristo, wa Kristo wamegawanyika kwa sababu sisi wa Kristo we don't have time to pray for leaders.
Jesus. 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 Jesus.
We want leaders to yani Tunataka viongozi au watumishi wa Mungu wawe wanatuombea, wawe wanatuembrace, wawe wanaona vitu kwa ajili yetu, lakini ni nani ataona vitu kwa ajili ya leaders?
Tusaidie Yesu. Tusaidie Yesu. My God, my God.
Nani atawaombea viongozi? Nani atawaombea wachungaji?
My God.
Nani atawaombea manabii?
My God. My God.
Ni nani ambaye akisikia kwamba mtumishi wa Mungu fulani amesingiziwa anafunga na kuomba kujua kama ni ukweli au ni uongo? Many of us tunaishia kuwashambulia.
Jesus.
Nilijua tu ataanguka, nilijua tu atafanya hivyo.
Come on, mama. Come on, mama.
Yaani tunakaa watu tunaowategemea watusaidie, watuombee, tunakaa mkao kwamba na wenyewe wataanguka.
Hey.
What kind of Christianity tunao?
Jesus. My God, my God. Jesus.
Is this the love ambao Mungu alisema
My God. Jesus.
kwamba mimi ni kiongozi nitakuwa na kuombea tu wewe, mimi shida ikinipata sina wa kuniombea?
Hey.
No wonder tuna askari ambao wamepigwa risasi hawakurudi kwenye front line.
Woo.
Do you know that?
Jesus. Hey.
Katika ufalme wa Mungu kuna watu walikuwa mstari wa mbele katika kuomba, katika kuvunja kazi za shetani, katika kuharibu kazi za shetani, akapata stroke, watu wanakaa wanasema yeye na yeye akome.
Come on. Come on. Ndio.
Kweli na yeye akome.
My God.
Unajua ni vingapi alivivunja kwenye maisha yako?
Tusaidie Yesu.
Unajua ni vingapi alivivunja kwenye bloodline yako? Do we know mtu akiitwa mtumishi wa Mungu anapigana na mapepo mangapi?
Tusaidie Yesu. Hey.
Anaharibu, yani jamani, tunajua kwanza do we have a knowledge on an idea?
Jesus. Hey. You have an idea?
Mtu kujitoa kwa ajili ya Kristo, kujitoa kwa front line, anapigwa vita kiasi gani?
Huh? Na hiyo iko by design, that is how it is. When you become a frontline person, a soldier, unapokuwa askari wa mbele, unapokuwa mbele katika mambo ya Mungu, unapokuwa na msimamo katika mambo ya Mungu, unamchokonoa shetani, unamuudhi shetani.
Yes.
Kwa hiyo wewe anakufanya kuwa priority, anakufanya kuwa ni target yake ya kwanza.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo lazima kuna mahali atakupiga kukushusha nguvu, atakupiga kuwatawanya wanaokufuata, na akipatia kukubandika kitu, wewe kiongozi, akikubandika kitu tayari atawasumbua wale ambao wamekushikilia, lakini mguu mmoja ndani, mguu mmoja nje.
Ndio. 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 Aha. Ndio.
Ukipatwa na kitu hawataomba, watachomoka, hawataomba. Ndio maana watumishi wa Mungu tunahitaji kuombewa. Go ahead mama.
Na frontline haujiweki wewe mwenyewe.
Jesus.
Let me explain to you. Frontline in the things of God, you don't put yourself in the front line.
Watch out. Hey, be careful.
Unapokuwa una trainiwa kuwa kama komando, sio wewe unajiweka kwenye mstari wa mbele.
Come on.
Jeshi ndio inakuweka mstari wa mbele. Kwa hiyo ukiwa komando au ukiwa umefanya exercise za kuwa komando, haujifanyishi.
Jesus. Jesus. Hey.
Kuna vipimo unapitia katika jeshi, then wanaona kama wewe unatakiwa ukaa mstari wa mbele.
Come on.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hata katika spiritual realm haujichukui tu ukasema mimi niko front line.
Hallelujah.
No, Mungu mwenyewe anakuweka front line kwa sababu anajua capacity aliyoweka ndani yako.
Ndio. Ndio. Jesus. Can I say something?
Yes, you can say Baba.
Hivi ni wangapi katika jumuiya yetu ya Kikristo?
Halabusha. Glory to God. Ndio.
Ni wangapi? Na hili swali ninamuuliza tangu mchungaji, namuuliza tangu bishop, namuuliza tangu nabii, mpaka Mkristo wa kwanza, mpaka mpiga muziki, mpaka mtu wa kawaida.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Ni nani huwa anachukua days, even months, siku au miezi, unaomba Mungu usikie Mungu anasema nini kuhusu mtumishi fulani baada ya kuwa umesikia habari mbaya zilizompata?
Jesus. Hey. Mungu wangu, Mungu wangu.
Wangapi?
Huo ndio ulemavu wa Kristo.
Wangapi tunafanya kazi ya kupiga goti kumwomba Mungu, kuuliza Bwana, sema nami kuhusu mtumishi wako, sema nami kuhusu mtumishi wako, mtie nguvu mtumishi wako, amebandikwa kitu, au pia anaweza kuwa amefanya kitu.
Ndio.
Kumbuka, anaweza kafanya kwa sababu amepigwa na shetani, ametegwa na shetani.
Ndio. Ndio.
Maandiko yanasema niangukapo nitasimama tena.
Ndio.
Unapokuwa unatembea, ikitokea unaanguka, unahitaji watu wa kukuombea. Sisi Wakristo ni hatari. Wanaoomba ni kama labda wawili au mmoja au watatu. Waongeaji sasa, watukanaji sasa, washangiliaji sasa.
Wasambazaji.
Wasambazaji habari sasa, Mungu wangu, Mungu wangu, nakwambia ni hatari. Kanisa la leo ni hatari, kanisa la leo tutamalizana jamani. Ndio maana kuna makanisa mengine huwa napenda utaratibu wao, napenda sana utaratibu wao.
Ndio.
Huwa wana utaratibu ya namna ya kumtia moyo mtu au Mkristo anapokuwa amepatwa na tatizo, tatizo la kiroho, tatizo la namna gani. Kuna utaratibu wa kumwombea, kumjenga tena, kumsaidia tena. Swali langu leo, wewe unayenisikiliza leo, au mchungaji wako unayemsikiliza, unayempenda, au nabii unayempenda, marafiki ulionao, unawaona wangapi huwa wanapiga goti kuomba wakisikia mtumishi wa Mungu anayemwamini amepatwa na tatizo la kiroho? Kuna accusation imesemwa kuhusu yeye.
Kwa sababu hakuna mtumishi wa Mungu ambaye hatapitia accusation. Accusation is one of the tools ambayo shetani anaitumia.
Jesus.
Kwa hiyo anamwaccuse mtumishi wa Mungu ili mtumishi wa Mungu asikae kwenye position yake. Unajua accusations zinakutoa kwenye position yako.
Jesus. Jesus.
Accusations zikitokea zinawafanya watu wa Mungu wasikuamini, alafu wewe uliyekuwa accused unapata fear.
Unapata fear mama?
Baba Donis, unapata fear kubwa kwamba na hiki ninaweza nikasingiziwa.
Unapata fear? Unapata fear, alafu pia unapoteza ujasiri, unapoteza confidence, unapoteza ujasiri.
Una back up. Una back up little bit.
Na lengo la hiyo accusation, shetani anataka akusilence, akunyamazishe.
Yes. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo shetani akipata Wakristo wa kutosha, wenye makelele mengi, wenye kuungana kukudidimiza, utazimishwa kweli.
Na
Hapo ndipo ambapo unabidi upigane mwenyewe kupinga.
Wakristo huwa hawakubali kama wengi wetu hatuko wa kiroho.
My God. Jesus.
Wakristo wanataka kuonyesha kama wote ni wa kiroho. Kwenye Ukristo kuna levels.
My God.
Kwenye Ukristo kuna levels, na levels haziji kwa miaka mingi umekaa kwenye wokovu.
Jesus.
Levels zinakuja how long unaweza kuspend time with God.
Jesus. Hey!
Levels za Ukristo zinakuja pale how long you can spend in your knees.
Kelaba. My God. Ndio.
Unaweza kukaa muda gani kwenye magoti na Mungu akasema nini?
Jesus. Jesus.
Level haiji how long you've been in Christianity.
Jesus.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Bwana asifiwe sana. Na wapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
Hallelujah. Na wale wanitafuta kwa bidii wataniona.
Utajiri na heshima viko kwangu, utajiri udumuo na haki pia, niweze kuwaridhia wale wanichao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Kwa hiyo tunataka leo tunaongea vitu ambavyo ni vizito. Tunaweza tukaongea randomly tukavichanganya, lakini ni wangapi wetu huwa wanapata mimi niko na hali moja huwa inanipata.
Jesus.
Nikisikia kitu cha mtumishi wa Mungu, mume wangu atakwambia mpaka nasikia kama niende chooni.
Kabisa.
Kuna kipindi nilisikia kuhusu mtumishi wa Mungu ambaye nampenda sana, siwezi kumtaja jina.
Jesus.
Nilishindwa kula siku mbili, kila nikimwaza natoka machozi.
Ndio, ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Siwazi alichokifanya au alichosingiziwa, nawaza watu watakavyomsulubisha.
Jesus. Hey!
Kwa sababu the same way walimsulubisha Yesu, the same way walimuumiza Yesu, ndivyo ambavyo tunawasulubisha watumishi wa leo.
My God. My God. Jesus, Jesus. Na sio tu watumishi peke yake, lakini mama anazungumza kuhusu watumishi, lakini pia hata wewe Mkristo wa kawaida unaweza kuwa ndio bado unang'ang'ana, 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 ukasulubishwa kweli kweli, hata kale kadogo uliko nako kakafutika.
Jesus. Na pia Pastor Donis, napenda kuongea na watu ambao wanajiita waombaji.
Ndio.
Wewe kama sio muombaji, kaa pembeni.
Ndio.
Tuna waombaji ambao wanatoa siri za watu.
Jesus.
Mnaweza kuwa mko 10, mko 20, mnaomba ni waombaji.
Jesus.
Mungu akasema mambo mazito.
Hey!
Unajua ndio maana nchi huwa inaua watu.
My God, my God.
Ukiwa ni mtu ambaye unajua siri nyingi za serikali ukasema, unanyongwa, unapotea.
Kweli kabisa.
Kwa sababu unaleta confusion.
Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Hata kwenye kingdom ya Mungu tuna watu ambao Mungu amewapa siri, ameweka siri katika vifua vyao.
Jesus. Come on.
Ana backslide, anarudi nyuma.
Come on.
Ana make sure anaua ile group lililobakia. Kwa kusema kule mnajua wakiomba wanasema hivi na hivi, kule wakiomba wanasema wewe utakufa, kule wakiomba wanasema hivyo.
Come on. Hey. Hey.
Wewe Mungu alikuweka kwenye group la waombaji ili uweze kujua siri za kimungu.
Jesus.
Unawezaje kutoka ukachukua siri za kimungu ukaenda kuwaambia watu?
Jesus.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Inatisha. Yaani sasa hivi tunawajiita waombaji, lakini hakuna uombaji wowote, ni wana magazeti.
My God, my God.
Hatuko tofauti na Daily News, hatuko tofauti na Daily News. Kwa nini? Kwa sababu you take the things of people of God, unaviweka hadharani, vitu ambavyo Mungu kwake ni siri.
Jesus. Hey.
Biblia inasema usipende kufunua siri za watu.
My God, my God, my God.
I don't know kama you know that nani.
Jesus, Jesus, Jesus. Usipende kufunua siri za watu.
Twende kwenye Proverbs 25.
Methali sura ya 25.
Methali 25 mstari wa 9 mpaka wa 10.
Ndio. Methali 25.
Mstari wa 9 mpaka wa 10.
Proverbs. Let's go there.
Hallelujah. Mungu awabariki. I love you. I love you guys.
Hallelujah.
God bless you. I love you so much. It's good to see every one of you.
Tunawapenda sana.
It's good to see my mom, Janet Kaisi. God bless you, mama.
God bless you, mama.
Mungu akubariki sana. It's good to see Cooper.
Jesus.
How are you, mama? Hallelujah. Thank you, Jesus.
Tunawapenda, Mungu awabariki sana.
Oh, nimemwona mama. God bless.
Mama, mama.
God bless you, mama.
Mama huyo, Mama Mary, Mama Makaisi, mama mkwe wangu, Mungu akubariki sana mama.
Mary Kaisi, Mungu akubariki mama. Hallelujah. Hallelujah. Glory to God.
Ubarikiwe sana sana.
Thank you, Jesus.
Tunakumithi je? Tunakumithi mama, urudi uje ututembelee, tutafurahi sana.
Amen.
Tunakumisi sana.
Hallelujah. Glory to the Most High God.
Barikiwe sana.
Hao ni wamama ambao walitulea.
Ndio.
Mungu awabariki sana.
Sana kabisa.
Kila mtoto ana mzazi alimlea.
Jesus.
Hakuna mtoto alikuwa bila mzazi.
Jesus.
Inaweza kuwa mzazi wa kimwili, wa kiroho, na wazazi wengine ambao hawako tu vocal.
Jesus.
Unajua kuna wazazi wengine wako very vocal to your life, na kuna wazazi wengine wako very private.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unapomwona mtumishi wa Mungu amesimama au mtumishi wa Mungu anahubiri na ule ujasiri alionao, kuna wakati akivunjika moyo, kuna watu anawakimbilia kuambia, hapa nimechoka, hapa sioni njia, hapa nataka kuacha utumishi.
Come on. Ndio. Jesus. Jesus.
Niwahi kumsikia mtumishi mmoja wa Mungu alipitia magumu.
Jesus. Jesus. My God, my God, my God.
Alivyopitia magumu akafanya maombi ya kufunga, akamwambia Mungu kwamba nakwenda kuacha utumishi kwa sababu Mungu na watu wengi, unaweza ukatumia watu wengi, you have many varieties, you can use them.
My God, my God. Jesus. Jesus. Jesus.
Lakini alipokuwa anafanya hivyo, alikuwa anaenda kwa watumishi wengine analia, anasema nimechoka, nimesingiziwa hiki, nimesingiziwa hiki, sijafanya, siombewi, nasikia nguvu zinaisha.
Jesus. Come on. Come on. Jesus.
Alipokwenda kufunga na kuomba, Bwana akasema, my hands is upon you, mkono wangu u juu yako.
Hey! Shela baba baba. Hey!
Hallelujah.
Lokanda yabo.
Endelea mbele, kwa maana nimekupaka mafuta kwa kusudi maalum.
Jesus. Hallelujah. Glory to God, glory to God, glory to God.
Hallelujah. Lakini napenda kusema ya kwamba kunakuwa na watu Mungu aliwaplace hao watu kwenye maisha ya huyo mtoto.
Ndio.
Hallelujah. Ni kama vile ambavyo alimplace Mary Kaisi kwenye maisha yangu, alimplace Janet Kaisi kwenye maisha yangu.
Hallelujah. Jesus. Hey. Jesus.
Hallelujah. Hakuna anayekuwa bila watu ambao walimshikilia.
Hallelujah. Glory, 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 glory.
Koraboshe keremando robosa. Unaweza ukaenda mbali, lakini kulikuwa na mizingiti ambayo ulishikilia ukaweza kufika.
Mayandadaba. Come on, mama.
Bwana asifiwe sana. Glory to God, glory to God.
Glory to Jesus.
So I appreciate for every one of you ambao kwa njia moja au nyingine Mungu amekutumia aidha kuniombea, Mungu amekutumia kunitia moyo, Mungu amekutumia kuota ndoto na kunipigia simu na kuniambia mama, niliota hivi na hivi.
Glory to Jesus. Ha. Ndio. Ndio. Come on.
Kuna watu wengine mmeota ndoto mkaniuoni vitu fulani.
Jesus. Come on.
Mungu awabariki sana.
Come on.
Hallelujah.
Hallelujah. Glory to God.
Awakumbuke siku ya shida yenu, akumbuke shida ya watoto wenu, akumbuke tumbo lako.
Glory to God. Glory to God. Glory to God. Hallelujah. In the name of Jesus.
Korabasheke korondo roboseke riande rebosa korababashe kendorobosa randa radabose keriabosha korababasi.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. May the Lord remember you. In the name of Jesus.
Hallelujah, glory to Jesus.
May the Lord bless you. In the name of Jesus.
Glebroshekabosa.
May the Lord keep you. In the name of Jesus.
Hallelujah, kadabashke kerabamba taboko setema ya senanda bakumba ya tabosai, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto wa Roho Mtakatifu.
May the Lord fight your battles. In the name of Jesus. May the Lord fight the battles of your children. Katika jina la Yesu Kristo. Kayabasa. Rabandayaba. In the name of Jesus.
Oh, unastahili Bwana, unastahili Mwokozi.
Hallelujah. Glory to Jesus.
Rabosha era rabosaka rabakasaya era mando robose kerianda rabosai.
Hallelujah. Jesus. Oh, ka. Yenanamasiaba.
Kwa wale ambao walinipa sehemu ya kulala nilipokuwa nimeenda different states, kuna wengine walinipa sehemu ya kulala wakaniambia, Pastor Nnunu, usilale hotelini, njoo nyumbani kwangu.
Oh, yeah. Sekata. Jesus. Hey. Ndio. Ah. Ndio.
Mungu awabariki sana, sitawataja majina, but I bless you.
Jesus. Jesus. We bless you in the name of Jesus.
Hallelujah. Glory to the Most High God.
Glory to God. Glory to God.
Hallelujah.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Tulikuwa tunasoma kuhusu Proverbs, I think 25.
25.
Thank you, Jesus.
Verse number.
Hallelujah.
Glory to Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah. Feel the presence of the Lord.
9 to 10.
Verse 9 to 10. Methali sura ya 25.
Thank you, Lord Jesus. Yes.
Methali sura ya 25 mstari wa 9 na wa 10. Maandiko yanasema, ujitetee Na mwenzako peke yake, bali usifunue siri ya mtu mwingine. Yeye asikiaye asije akakutukana, na aibu yako isiondoke. Ha, Jesus.
Rudia tena kuanzia 9.
Methali sura ya 25 mstari wa 9 mpaka wa 10, mistari miwili. Mstari wa 9 unasema hivi: ujitetee na mwenzako peke yake, bali usiifunue siri ya mtu mwingine. Yeye asikiaye asije akakutukana, na aibu yako isiondoke.
Mstari wa 11.
Yeye asikiaye asije, mstari wa 11, neno linenwalo wakati wa kufaa ni kama machungwa katika vyano vya fedha.
Bwana asifiwe sana.
Haleluya.
Unapokuwa unapita kwenye magumu, unapokuwa unaitwa pembeni kwa sababu ulisema kitu, na iko kitu kikafika kule ambako kilifika, kikafika vibaya, ukaitwa pembeni, ukaanza kuulizwa maswali, usifunue siri za watu wengine.
Ndio. Jesus, Jesus, Jesus. My God, my God, my God. Mtego mzito.
Kama kuna kitu tunasafa wa Kristo leo ni kufunua siri za watu.
Jesus.
Kama makanisa yanaharibika leo, watu wanasema siri za watu.
Ha!
Hakuna magrupu yanavunja kazi ya Mungu, yanavunja makanisa, yanavunja watu wa Mungu kama magrupu ya waombaji.
Come on. Come on. My God. Jesus.
Ni watu ambao wanaonekana wako mstari wa mbele, front line, lakini wakigeuka wanakuwa hatari sana.
Tusaidie Yesu.
Jamani, tunajua maana ya kuwa intercessor.
Tusaidie Yesu.
To be an intercessor is to be between and God and men.
To be between God and man.
And men. Unachukua vitu kwa Mungu unapeleka kwa mwanadamu.
Una intercede. Ha!
Unachukua vitu kwa mwanadamu unapeleka kwa Mungu.
Ndio.
Huchukui vitu kwa Mungu unapeleka kwa watu.
Ndio. God of mercy.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Kama mwili wa Kristo unasafa leo kwa sababu tumekosa kuwa faithful kwenye mwili wa Kristo.
Ndio.
Na kila mtu ambaye unamwambia siri na yeye ana mtu wa siri yake.
Ndio.
Yaani mimi Pastor Doni ndio mweka siri zangu. Lakini yamkini Pastor Doni ana watu wawili. Kwa hiyo ninapokuambia kitu alafu nakwambia usiseme, au tunaomba kitu Mungu akasema kitu, alafu wewe unakwenda kumwambia mtu mwingine, iko kitu ujue kitaliki.
Sio siri tena hiyo.
Sio siri tena.
Kwa hiyo kwa hekima tunapoyaona yanajitokeza, tunajifunza.
Ndio.
Tunajifunza maana yanajitokeza kila itwapo leo.
Kwa sababu hatuwezi kutembea ignorantly.
Ndio.
Kwa sababu Wakristo, ngoja niwaambieni kitu kuhusu shetani. Let me talk a little bit about the devil. Kazi ya shetani mbinguni, Pastor Donis, ilikuwa ni kucover the glory of God.
Ndio. My goodness.
Is to cover the glory of God.
Ndio.
Let me find that verse ili ninapokuwa naongea msione naongea from my head knowledge. I want you guys to get biblical perspective.
Ndio.
Endelea Pastor, kama you can talk a little bit.
Kwa hiyo unapokuwa una mtu umemwamini, lazima kwanza, ndio maana tunazungumza mabadiliko muhimu katika mahusiano yetu na Mungu na katika ndoa, lakini pia mabadiliko ya muhimu katika watu tulionao katika maisha yetu.
Let me
Kuna watu lazima uwe tunawacheki every now and then. Just because he was faithful last year does not mean this year she's the same. Mnanisikia watu wa Mungu? Mungu atusaidie sana, tuyaombee mahusiano yetu. Unapomwambia mtu kitu au unapomwambia mtu siri yako, unaita siri, jikague kwanza kabla hujaisema. Hey, never use emotions to spill your secrets.
And that is maturity.
Write that down.
Huo ni ukuaji.
Write that down. Do not allow your emotions to cause you to spill your secrets. Because when you become emotional, you become vulnerable.
To say stuff. Na hasa unapokuwa umeumizwa au unapokuwa umefurahi sana, you become vulnerable, unakuwa kwenye hatari ya kufanya vitu ambavyo sio normal.
Ndio.
Tukifurahi sana tunasema vitu, tukiumia sana tunasema vitu. Let's be careful to not allow our emotions, our hearts cause us to spill stuff.
Ndio.
Now I say that to never protect myself as if I'm good, I'm okay, I've been good with that. Sisemi haya kujiambia kwamba mimi nimekuwa vizuri sana. Najifunza kidogo kidogo jamani, najifunza kidogo kidogo. Unapokuwa umeumia sana, ni wakati mbaya sana ambao ni hatari, utasema vitu pasi kusema. Unapokuwa umefurahi sana, umepewa hela nyingi, umepewa maziwa mengi, umepewa raha nyingi, umepewa mapenzi mengi, unaanza kulopoka sasa, unaanza kusema sema vitu. Mungu atusaidie sana. Go mama, go mama, go mama.
Bwana asifiwe sana.
Jesus.
Ulimwengu wa roho ni ulimwengu uliojificha.
Ha!
You don't see ulimwengu wa roho kwa macho haya.
My God, my God.
Kwa hiyo hata shetani anapopigana na wewe, anapigana kwenye sura ambayo huwezi kumjua.
Ndio.
Kwa maana hiyo ni mficha vitu. Biblia inasema kwamba alipokuwa mbinguni alikuwa ni malaika ambaye anaficha utukufu wa Mungu, anaficha glory ya Mungu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Biblia inasema kwamba alipoangushwa duniani ile character hajabadilika, bado yeye ni mficha vitu.
Ndio.
Haleluya. Kwa hiyo hata anapokuwa na kuattack, lazima akufiche macho, lazima akuzibe ili usiweze kuona, akuwekee kifuniko ili usiweze kuona.
Hallelujah. Yes. Akuwekea upofu. Ndio. Kifuniko, that's the word.
Akitaka mtu asifanikiwe, anamwekea kitu usoni. Kwa hiyo watu wakimwangalia yule mtu hawamuoni yule mtu, wanaona lile likinyago.
The veil.
You understand what I'm saying?
Jamani, that is a secret, a very powerful secret. Ni neno kubwa sana. Unawekewa kinyago, unawekewa sura isiyokuwa ya kwako.
Ya kwako
Watu wanakuangalia, wanakutafsiri vingine. Hata wakati mwingine wewe mwenyewe unakuwa hujijui kwamba unatafsiri vingine, unatafsiriwa vingine.
unaitafsiri vitu vingine. Kwa hiyo hata akitaka
Good stuff, good stuff, good stuff.
akitaka kumweaken mtumishi wa Mungu ambaye yuko so powerful, anawafanya wanadamu wamuelewe asivyo.
Ndio. Ndio. Ha!
Kwa hiyo anaruhusu accusation ili nyinyi mnaomsikiliza mkimwangalia mtumishi wa Mungu hamumuoni vile alivyo.
Jesus. Jesus.
Kwa hiyo kuna kifuniko anakuwa amemuweka ambacho kile anachokisema akisikilizwi, bali anakuwa anaangaliwa yeye.
Jesus. Hey! Jesus.
Kwa hiyo shetani anavyo operate anafunika vitu.
Jesus.
Sasa ulimwengu wa roho, you can see the things of the spirit, kwa sababu na ulimwengu wa roho ni ulimwengu uliojificha.
Ha! Ndio. Ndio.
Biblia inasema ya kwamba Mungu naye ni Mungu anayejificha. If you have to find him, you have to seek him.
Come on. Hey!
Hallelujah. Ndio maana wengi hawako interested na Mungu, kwa sababu in order for you to find God you have to seek him.
Hallelujah. Ndio. And you can never seek something that is always open.
Si imejificha. Kwa hiyo
We seek him because God always hides himself. Najua hiyo ni kitu ambacho watu wengine tunakisahau. The Bible says God hides himself.
yes.
Ndio maana we have to seek him.
Na ndio maana kuna kubackslide.
Ha.
Mkristo anapokuwa ameokoka mara ya kwanza, anakuwa na nguvu ya Mungu, anatembea na Mungu, anakuwa na imani, akiomba anapata, akiomba anapata.
Jesus.
Kuna kipindi kinakuja, ukiomba inachukua muda, ukiomba inachukua muda, then shetani anakuja, anakupa doubts.
Hey. Come on. Come on.
Wewe unafikiri wokovu ni wa kweli?
Anaanza kuongea. Hey.
Wewe unafikiri unaweza kuokoka?
Hey.
Kila mtu ana matatizo, hatuwezi kuishi maisha ya kitakatifu.
Hey. Hey.
Biblia inasema ya kwamba mtakuwa watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu, lakini injili yetu ya leo hakuna aliye perfect, hakuna anayeweza kuwa perfect.
Come on, mama. Come on.
Hauwezi kuwa perfect if you don't have the spirit of the living God. Na Mungu hatafuti watu perfect, Mungu anakuperfectisha.
Obedient. Ha. Come on.
Hallelujah. Kwa hiyo shetani anachofanya anamuweka mwanadamu kifuniko.
Jesus. Ha.
Kwa hiyo your potentials hazionekani.
Hazionekani. My goodness.
Unakuwa umelogwa, ukienda kazini hata kama una PhD hupati kazi, kwa sababu ulichowekewa usoni kabasotabayanda sio wewe.
Oh, hey. My God, my God, my God, my God. Kelobasiaba. Hey, Jesus.
Ngoja niwape historia moja hapa Marekani ilitokea.
My Jesus.
Mama mmoja alikuwa anatoka Ghana anakuja Marekani. Unajua ukiomba visa Marekani wanaweka picha yako kwenye visa yako. Kwa hiyo yule mama akatua akapewa visa Ghana, akaja mpaka Marekani.
Sikiliza habari.
Alipofika immigration ya Marekani, port of entry,
Port of entry. Pale airport. Akakutana na wazee, tunawaita wazee wa immigration.
wale wazee immigration wakaangalia picha yake, wakamwambia, "This is not your picture."
Who is this?
Wakamuonyesha, akasema, "Who is this?" Akasema, "Oh, that's my grandma."
Ni bibi yangu. Akamwambia sasa bibi yako amefikaje kwenye visa yako?
Juju.
Akasema I don't know.
Juju, juju.
Ile inaitwa juju bwana.
Juju.
Ile inaitwa kifuniko kile bwana.
Inapigwa juju.
Inapigwa juju moja.
Kuna ulozi bwana, kuna uchawi bwana. Pigwa juju ikabadilisha picha ya kwenye visa.
Anakuwa bibi yake.
Anatokea airport ni bibi. My God.
Kwa hiyo wale watu wakamwambia hatuwezi kukuruhusu uingie Marekani kwa sababu this is not you.
Woo.
Aliporudi Ghana kuangalia pasipoti yake ni yeye.
Ametua ni yeye. Nacheza wewe.
Unasikia?
Haha.
Shetani ana njia ya kukuwekea kifuniko fulani. Shetani ana njia ya kukuwekea kitu ambacho kitafunika nini? Ile ilikuwa ni kazi yake mbinguni.
Wakikuangalia wanakuona mwizi. Wakikuangalia wanakuona malaya. Wakikuangalia wanakuona vingine. Kumbe amekubandika.
Yaani wewe unakuwa accused kwa kitu ambacho unajishangaa, jamani, kwa nini?
Kakubandika.
Kila unapoenda kwenye kazi fulani unakuwa accused kwa kitu fulani.
Watu wa Mungu.
Unasema jamani, mbona mimi siko hivyo?
Watu wa Mungu. Watu wa Mungu. Tuamke usingizini. Tuamke. Shetani anatafuta kutu desensitize na kutu silence.
Sasa sikiliza, nataka niwafundishe kidogo, just little bit, a little, I know, I just pass to you.
Woo! Jesus. Come on.
Kwa hiyo sasa katika ulimwengu wa roho kunakuwa na veil.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Hakuna kitu kinafanyika katika ulimwengu wa mwili ambacho hakijafanyika katika ulimwengu wa roho.
Ndio.
Roho ya kifo inapokuja kwa mwanadamu, Pastor Doni, listen to me.
Come on. Ndio mama.
Roho ya kifo inapokuja kwa mwanadamu, roho ya mwanadamu huwa inaweza kuelewa.
Aha. Ndio. Come on.
Utakuta wanasema kwamba hizi siku mbili alikuwa halali huyu aliyefariki. Alikuwa anaamka usiku, alafu anakaa tu kwenye kiti, alafu anakuwa kama amezubaa. Wengine wanasema alikuwa anaamka anaomba.
Au wiki iliyopita alikuwa tu anaongea maneno fulani hivi.
Kwa nini?
Alikuwa anasema maneno fulani hivi.
Kwa hiyo spirit of death inapokuja kwa mwanadamu, kwa sababu mwanadamu naye ni spirit, unaweza ukaisense your spirit of death, lakini shida inakuwa pale tusipokuwa sensitive na things of the spirit, death inakuja suddenly, kwa sababu we are not aware of the things of the spirit.
Jesus. Jesus. Huh? Hey, my God, my God.
And I'm not saying kwamba kila mtu atakayekufa atajua kama anakufa, lakini wengi waliokuwa katika Bwana wakati wa kufa ukifika huwa wanajua, kwa sababu the spirit inawasiliana na spirit.
Jesus. Come on. Come on. Come on. My goodness.
Sasa kwa sababu tunaishi katika ulimwengu huu, lakini our everything is the spirit. It's very important to know the things of the spirit.
Very important.
Very important.
Muhimu sana kuyajua mambo ya rohoni.
Kwa sababu many things we fight with them today vinaanza katika ulimwengu wa roho.
Kabisa. Kabisa.
Vingi tunagombana navyo leo vinaanza katika ulimwengu wa roho. Na ulimwengu wa roho ni wa muhimu sana kuutawala. Kwa nini? Kwa sababu ukiwa bouncer katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa mwili mambo yanakuwa mepesi.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Na ukitaka kujua kama katika ulimwengu wa roho vitu vimefichwa, Pastor Donis, Yesu walipokuwa wanamlilia Yesu, Yesu alipokuwa amekufa, Yesu alipokuwa amekufa akaja akafufuka.
Ndio.
Alipofufuka pastor, siku moja alikuwa anatembea, kulikuwa kuna wanafunzi wawili wanatembea.
Ndio.
Yesu akawa ni watatu.
Ndio.
Wakawa wale wanafunzi wanaongea jinsi watu wanasema Yesu amefufuka. Na Yesu alikuwa among them.
Ndio.
Yesu akauliza hivi, kitu gani kimetokea? Wale watu wakaanza kumwambia kwamba, wale wanafunzi kwamba wanasema Yesu amefufuka. Biblia inasema Yesu akatembea nao, alafu yule watatu akatembea nao, alafu akadisappear.
Ndio.
Wale wawili wakasema, inawezekana huyu alikuwa Yesu. Maana tulipokuwa tunatembea naye mioyo yetu
You feel.
ilifeel. Biblia inasema kwamba Yesu alipokuwa amekufa, Margaret Magdalena alipokuwa amekwenda kwenye nini Pastor Donis? Kwenye kaburi la Yesu.
The tone.
I want to show you the way the spiritual realm is so haionekani, imejificha.
Ndio.
Ili uweze kuelewa upande wa shetani umejificha na upande wa kimungu umejificha.
Ndio.
Biblia inasema pasta kwamba mamake Yesu alipokuwa amekwenda kwenye kaburi la Yesu, alipokuwa amekwenda kwenye kaburi la Yesu, ukisema Yohana, tusome Yohana 20:15.
Ndio. Okay.
And then I will pass to you so you can continue. God bless you, the people of God. I love you so much. Thank you so much for joining us. Hallelujah. Thank you so much, Fatuma. It's good to see you. Doris, it's good to see you. Penzila, it's good to see you. Hallelujah. Steve, it's good to see you. Ellie, it's good to see you, Mama. God bless you. Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Anyway, let's continue.
Let's read Yohana 20:15.
Yohana?
I want to show you the Yohana 20 mstari wa 15.
So 15 tena. 20. Okay.
The way vitu vinajificha katika ulimwengu wa roho, vitu ambavyo vina maumbile lakini katika ulimwengu wa mwili unaweza usione yale maumbile kama katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe sana.
20 mstari wa
20 mstari wa 15.
15.
Yes.
Nisome, uko tayari?
Yes baba.
Yesu akamwambia, "Mama, unalilia nini? Unamtafuta nani?"
Ndio.
Naye huku akidhania ya kuwa ni mtunza bustani, akamwambia, "Bwana, ikiwa umemchukua wewe, uniambie ulipomweka, nami nitamuondoa."
Ndio.
Yesu akamwambia, "Mariamu." Yeye akageuka akamwambia kwa Kiebrania.
Uko hapa?
16.
Okay. Rudia. Yes.
Yesu akamwambia, "Mariamu." Yeye akageuka akamwambia kwa Kiebrania, "Raboni," yaani mwalimu wangu. Yesu akamwambia, "Usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Kwa hiyo tunaona kwamba Mariamu ambaye alikuwa ni mamake Yesu, Pastor Donis, Mariamu ambaye alikuwa ni mamake Yesu alipokuwa pale kwenye kaburi la Yesu, Biblia inasema Yesu alikuwa amefufuka.
Ndio, ndio,
Yesu alimwangalia Mariamu akasema, mama, unalia nini?
come on,
Yule ni mamake mzazi, lakini Mariamu hakuweza kumtambua Yesu
kwa kumgundua
kwa sababu Yesu alikuwa amekuja katika ulimwengu sasa, katika ulimwengu wa roho. Mnaweza kumuelewa sijui mnaweza kuelewa.
Jesus. Kwa hiyo kwa
Mariamu hakuweza kumtambua Yesu. Inawezekanaje mama aliyenizaa mimi akashindwa kunitambua?
maana nyingine unachokisema, unatufundisha leo Pastor Nnunu, Mungu anaweza akakubandika sura ya utukufu na mtu asikugundue haraka.
Jesus, ulimwengu. Ndio. Ndio, ndio.
Na shetani pia anaweza akakubandika kitu.
Vivyo vivyo.
My God, my God, mama, good stuff.
Ndio. Kwa hiyo ulimwengu wa mwili ni ulimwengu wa roho, ni vitu ambavyo vimejificha. Kwa hiyo Miriam alimwangalia Yesu akamwambia, Bwana wangu, kama wewe umeuchukua mwili wa Yesu ukaupeleka somewhere, please nionyeshe ni wapi umepeleka mwili.
Jesus. Oh, my Jesus. My Jesus. Woo! My God, my God.
Lakini Yesu akamwambia Mariamu, makataraboshaya.
Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana.
Yesu akamwambia, mama, unalia nini?
Hey!
Kwa maana alikuwa anaongea na mamake mzazi, lakini mama yake mzazi hakuweza kumtambua Yesu kwa sababu Yesu alianza kuoperate in the spiritual realm. Do you hear me what I'm saying?
Yeah, mama, good stuff.
Kwa hiyo hiyo inaonyesha kwamba Yesu baadaye, Pastor Donis, ilibidi ajiintroduce, akamwangalia, akasema kwa Kiebrania, akasema kwa lugha ambayo Mariamu anaweza kuelewa.
Jesus. My God. Hey! Hey! Hey!
Mariamu akasema, mwalimu wangu, mwalimu wangu, mwalimu wangu.
Jesus. Ah. Kila baba baba ya.
Kwa maana nyingine, kumbe we ni Yesu.
Hey! My Jesus.
Kwa maana nyingine, kumbe we ni mwanangu.
Ah!
Kumbe vile walivyotabiri kwamba utafufuka, umefufuka.
Jesus.
Yale ambayo Mungu amesema na kwenda kuyafanya.
Jesus.
Lakini Yesu alimwambia kitu kimoja, usiniguse.
Ha!
Usiniguse kwa sababu tuko ulimwengu miwili tofauti.
Hey! My Jesus.
Usiniguse. Rando roboko rabasaya mantoya.
Hey! My God, my God.
Ndio maana Biblia inasema hakuna aliyemwona Mungu akaishi vile alivyo.
Jesus.
Watu wengine wanafikiri ukimwona Mungu utakufa. No.
Jesus.
Ukimwona Mungu utabadilishwa kuwa kama yeye.
Ndio.
Katika sensi za kiduniani unakuwa umekufa, lakini katika ulimwengu wa mwili mnakuwa mnawasiliana.
Ndio. Ndio.
Biblia inasema katika kitabu cha Kutoka 33 mstari wa kwanza, Joshua aliongea na Moses, aliongea na Mungu sura kwa sura.
Ha. Ha.
Waisraeli walikaa mbali na kumwogopa, lakini Moses aliishi.
Ha.
Kwa nini?
Jesus.
Kwa sababu Moses alikuwa transformed in the spiritual realm.
Hey!
Aliweza kuolelewa feelings za Mungu, aliweza kuspend more time na Mungu.
Jesus. Jesus.
Nitawezaje kujua mambo ya roho?
Jesus.
Hauwezi kujua mambo ya roho kama wewe sio mwombaji.
My God.
Hauwezi kujua siri za Mungu kama wewe sio mtafutaji Mungu.
Jesus.
Asiwadanganye mtu. Many tumeokoka kupata miracles.
Ha.
Wengine tumeokoka kupata watoto kwa sababu tulikuwa tasa.
Jesus.
Wengine tumeokoka ili tufunguliwe nguvu za giza tulirogwa.
What?
Lakini wapi utafikia sehemu kumjua Mungu?
Ha.
Pale ambapo utamtafuta Mungu kwa kuomba na kufunga.
Jesus. Jesus.
Kuna ulimwengu mwingine unafanya kazi ambao hatuuoni.
Come on, mama.
Kuna vifuniko tumewekwa ambavyo shetani anapenda tuwe navyo, lakini Mungu anataka kuvitoa.
Come on, mama.
Rando boshekerebosa.
Hey, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa hiyo tunaona kwamba Miriam Hakuweza kumtambua mtoto wake mwenyewe. Si mnajua duniani watu wakipata ajali, Pastor Donis, alafu watu wakashindwa kurecognize ile miili, kuna wanawake wanaitwa waende wakarecognize, kwa sababu mtu aliye ambaye ni mtoto wake atajua.
God. Ndugu, yani.
Hata kama mtoto amepata ajali, kuna vile visaini au vi birthmark ambao mtoto unazaliwa navyo.
Ndio. Kabisa.
Mama anakuwa anajua kwamba nilimzaa mtoto, lakini hapa ana kaalama fulani.
Jesus. Hey!
Kwa hiyo hata kama ukipata ajali ukifariki, mama yako anakuja tu kufanya mkono hivi, anatafuta ile birthmark.
Oh, ya basi. Hey! Ola baba ba. Mayandalabo.
Oh Jesus, Mungu anatafuta watu ambao watakuwa na birthmark za kimungu.
Jesus. Ha! My God, my God, my God, my God, my God. Good word. Good word today. Good word today. Good word today. Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mungu anatafuta watu ambao atawabadilisha waweze kuona mambo ya kimungu.
Jesus. My Jesus. Ah. My God, my God, my God.
Wale ambao wataona mambo ya dunia hii hayana maana isipokuwa mambo ya kimungu.
Hey! Jesus.
Hallelujah.
Listen.
Yes.
This is a good word.
Thank you, Jesus.
I'm hearing something as mommy speaks. I'm hearing something. I'm hearing something in my spirit.
Oh, yes, God.
This was right after Jesus was resurrected. Right after he walked out of the tomb. Ilikuwa ni baada tu ya Yesu ametoka kwenye kaburi. Kajaa utukufu, mama yake hakumtambua. Kuna mateso unaweza ukapitia, Mungu akakuruhusu uyapitie, ukawa accused, ukauawa, ukasemwa mji mzima, lakini ukikamata Mungu, ukamlilia Mungu, ukajibananisha na Mungu, utakapotoka kwenye hayo matatizo, kuna glory Mungu atakuwekea, kuna glory Mungu atakuwekea, itabadilisha mtazamo wako, watu wanavyokutazama, kwa sababu ni Mungu anakupresent kwa watu, ni Mungu anakutambulisha kwa watu.
Ndio.
God of mercy and grace, Jesus.
Unajua sasa hivi mwili wa Kristo tunasuffer because to exalt the things of the world zaidi ya mambo ya Mungu.
Woo. Ndio.
Mafanikio, tunapoongea kuhusu mafanikio, watu wengi wanaangalia mafanikio kama magari, nikiwa na nyumba ndo nimefanikiwa, nikiwa nimesoma nimefanikiwa, nikiwa nimeaccomplish hiki na kile nimefanikiwa, nikienda Ulaya nimefanikiwa.
Jesus. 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 Glory to God. Glory to God.
Kwa hiyo mtazamo wetu tunaoangalia kuhusu mafanikio ni mtazamo kinyume na Mungu anavyoangalia mafanikio.
Glory to God. Ndio.
Biblia inasema kwamba Jeremiah alikuwa ni prophet ambaye alifanikiwa sana zaidi ya wengine, lakini katika mtazamo wa kidunia ni prophet ambaye alikuwa amefail kuliko wengine.
Ha. Jesus.
Kwa sababu tunayo hii veil ambayo shetani ametuweka kwayo, ambayo tunaona the things of this world zina matter so much kuliko the things of God.
Jesus. Ndio.
Sasa katika mambo ya ulimwengu wa roho, mara nyingi tunapokuwa tunafanya kazi ya Mungu au tunapokuwa tunatembea na Mungu au tunapokuwa tunampa Yesu maisha yetu, kuna vitu katika ulimwengu wa roho vinabidi vibadilike, na wale wanaotukuza katika ulimwengu wa roho, wanaotukuza kwenye wokovu wanamatter sana, kwa sababu tuna copy things kutoka kwa wale ambao wametuzaa katika roho.
Come on. Ndio. Ndio.
Sikiliza watu wa Mungu, mimi kuna tabia ninazo kama familia yangu.
Ndio.
Kwa nini? Kuna vitu nimelelewa hivyo.
Ndio.
Bwana asifiwe sana. Mimi am left handed, lakini nililelewa kwenye nyumba yangu, mama alinifundisha kutumia mkono wa kulia.
Ndio.
Kwa hiyo hata kama niko left handed, when I deal with my people I use the right hand.
Come on.
Kwa nini? Kwa sababu nimelelewa hivyo. Kwa hiyo kuna vitu viko natural kwako wewe ambavyo unakuwa kutoka kwa yule aliyekulea.
Ndio.
Sasa kwa bahati mbaya, wengi wetu tumeokoka, lakini hatukupata right perspective ya wokovu. Nikuulize kitu kimoja, Pastor Donis, ulipookoka au nyie ni mnaonisikiliza, ni kitu gani ulipewa?
Jesus. Ndio.
Kitu gani ulikombolewa kwacho?
Come on.
Kama mnaweza nijibuni kwenye Facebook, just right now. What is that that you know ulipookoka ulipewa,
Au uliokolewa kwalo, ulitolewa ni nini?
uliokolewa kwayo? Kwa sababu mtu anasema kwamba I'm saved. Okay, you are saved but you still stealing. You are saved but still cursing. You are saved, you still fornicate.
You are still.
Unasema umekombolewa au umeokoka, lakini vitu vyote ambavyo you used to do wakati hujaokoka sasa hivi unavifanya. Kwa hiyo unaposema kwamba umeokoka, unaposema I'm saved, you've been saved from what?
What are you saved from?
Yes. Do you know?
Jesus.
Kwenda saa 1 na dakika 15. Hebu tuone majibu. Hayapo, let's go ahead.
Eh?
Jesus.
Hallelujah. Bwana anaposema kwamba you are born again. How are you born again and you were born?
Why do you have to be born again?
Exactly. Tayari nimezaliwa. Kwa nini Mungu unapoingia maishani mwangu unasema I'm born again?
Come on.
And wewe unasema you know everybody. I knew you before I formed you in your mama's womb.
Come on. Come on.
I knew you.
Come on.
So why do I need to be born again?
Come on. Kuna majibu mbalimbali. Kuna majibu mbalimbali tunapatiwa hapa. Kuna watu wengine wanakuwa saved from different things. Unatupatia majibu. Just because unatoa jibu does not mean kwamba ni kitu ambacho either unakijua au whatever.
Sio. Yeah.
Wewe unatupa jibu.
I just want to give you the...
This is just a testimony. Watu wanakuwa saved from different things. Kuna wengine wanakuwa saved from stealing. Mwingine anaokolewa kutoka ulevi. Mwingine anaokolewa kutoka katika fornication. Mwingine anaokolewa kutoka katika magonjwa. Alikuwa anaumwa, akaombewa, akapona, akaamua aokoke. Mwingine anaokolewa kutoka jela. Alienda jela, Bwana akaamua kuokoka, Bwana akamsaidia. Kuna majibu mbalimbali. You are saved from something.
Okay. Let me give you the right answer. Kwa maana jinsi hii. Twende pamoja. I know you know. Mungu aliupenda ulimwengu
Hata akamtoa mwanawe
hata akamtoa mwanae pekee.
wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, awe na uzima wa milele.
Ehe. Bali hauwezi kuwa na uzima wa milele kama haujazaliwa katika ulimwengu wa roho, kwa maana ulimwengu wa roho umejificha.
Jesus.
Mimi na wewe tuko hai katika ulimwengu wa natural. I can touch you.
Jesus.
Kwa hiyo unajua kama niko na wewe.
Hey! Jesus.
Lakini Mungu akikugusa hauwezi kumuona, kwa sababu katika ule ulimwengu mwingine hujazaliwa.
Bah, God, my God. Ndio. Tusaidie Yesu.
Kwa hiyo amekuredeem toka kwenye ulimwengu wa giza kukuingiza katika ulimwengu wa roho, ili macho yako yaweze kufunguliwa, ili uweze kusikia, ili sensi zako in the spirit zianze kufanya kazi.
Tusaidie Yesu. Tusaidie Yesu. Ha! Tusaidie.
Hallelujah. Ili macho yako rohoni yaanze kuona.
Hallelujah.
Sasa inakuwaje nimekaa miaka 20 kwenye wokovu sisikii mambo ya rohoni, wala sioni mambo ya rohoni, wala sisensi mambo ya rohoni?
Come on. Jesus. My God. My Jesus.
Kunakuwa na kitu gani kimetokea?
Jesus.
Kuna kuzaliwa ambako kunakuwa na
Defect.
yes.
Yeah, defect. Mapungufu. Defect. Si ndio? Unasema hivyo. Yeah. Kuna kuzaliwa ambako unazaliwa unakuwa na defect. Unakuwa na vitu fulani vinakosekana. Unakuwa na vitu fulani hukuvipata. Mtoto mwingine anaweza katoka na defect, labda ana kovu mahali. So it's not a defect as such, lakini ni vitu vinakuwa mapungufu fulani ambayo mtoto anaweza kazaliwa nayo.
Kwa hiyo unapozaliwa katika ulimwengu wa roho, Mungu anataka kukufanya wewe uwe aware na the things of the spirit. Ndio maana Biblia inasema kwamba watakaompokea Yesu hawatakufa. Unajua kwa nini anasema hutakufa? Kwa sababu you already live in the spirit. Kwa hiyo the day you will die, your body will toka, lakini roho yako itaendelea kuishi.
But not you. Yeah.
Do you understand what I'm saying? Ndio maana nasema kwamba once you are when you are saved, kikweli kweli ukiokoka unatakiwa usiogope kifo. Kwa sababu unatakiwa kujua kwamba kifo ni mwili tu kuanguka kutoka kwenye spirit yako.
But your spirit liveth.
But your spirit is aware. Live it like the way you are kila siku unavyoishi. Kwa maana nyingine natakiwa kuwa ninapoendelea kuishi sasa hivi, ninapoendelea kuomba na kuinteract with the things of God na kuinteract na Mungu in the presence of God, ninapoendelea kuishi na kumfahamu Mungu, siku nitakufa sitasema oh wow, kumbe we ni Mungu, kwa sababu part of God tayari nimeshaiona.
Come on. Jesus.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho, mpaka tutakavyoweza kudeal na ulimwengu wa roho ndivyo tutaweza kumshinda shetani.
My God.
Pastor Donis,
Jesus. Jesus.
vita vyetu si katika natural, vita vyetu viko in the spirit.
Come on. Jesus.
In the spirit ndio unamuona muovu, in the spirit ndio unamuona adui yako. Yamkini unayemuona sio adui yako,
Jesus.
anakuwa anarushiwa tu mapepo ya kukutibua.
Jesus.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona katika ulimwengu wa roho kuna sheria mbili.
Hallelujah.
Vitu vingi sana vimezibwa katika ulimwengu wa roho. Sheria ya kwanza ni kubadilisha maumbile na vitu. Sheria ya pili ni kufunguliwa macho. Ulimwengu wa roho, ndio maana unapokuwa unaota ndoto kwa mfano, Ukiamka inabidi uwaze kwamba hivi manake nini?
Come on.
Katika ulimwengu wa roho iko dhahiri dhahiri, lakini katika ulimwengu wa mwili you have to think, you have to get a revelation.
Jesus.
Inabidi upate mafunuo hiyo ndoto manake nini.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo unapokuwa unaomba, ule ulimwengu uliojificha sasa wa kimungu unaanza kukurivilia, unaanza kufunua hii manake nini.
Jesus. Come on.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Ndio maana unashauriwa kwamba usiwe mwepesi kusimulia ndoto zako, kwa sababu ndoto zina tabia ya kusema deep siri za maisha yako.
Au kwa tafsiri nyingine, usiwe mwepesi kusimulia ndoto zako kwa mtu yeyote isipokuwa kwa mtu sahihi.
Exactly. Exactly.
Bwana anakupa watu wa muhimu, anakupa wazazi wa kiroho ambao unaweza kila ukiota unawajulisha immediately, waweze kusoma katika ulimwengu wa roho tafsiri ya hiyo ndoto, lakini sio unamwambia kila mtu.
Thank you so much. Manake nini?
Go ahead.
Tena especially ikiwa ni ndoto ya mafanikio. Ndoto ya mafanikio inachokoza the nature of men.
Ndio,
Inachokoza that Satan nature ambayo mwanadamu anayo.
ndio.
Kwa hiyo hata kama ulikuwa unasimulia tu ndoto ukamtaja, kwa mfano, natoa tu mfano kwamba labda mimi namsimulia mtu ambaye ni rafiki yangu ambaye sijui kama ana ubaya na mimi, namsimulia kwamba hivi, unajua nimeota ndoto, yani nimeota Bill Gates amenipa dola 100,000.
Unamsimulia mtu ambaye wewe hujui kwamba yeye hakai na wewe vizuri, wewe hujui kwamba anakuangalia vingine, unaanza kumwambia ndoto ya mafanikio yako. Go ahead.
Kwa hiyo unamsimulia tu kwamba nimeota ndoto kwamba Bill Gates amenipa dola 100,000. Na yeye labda anamfahamiana Bill Gates. Kwa hiyo anakwenda sasa kwa Bill Gates, wewe hujui, anamwambia yule mwanamke anakusemaga yule. Yule mwanamke akupendagi yule.
Jesus.
Yule mwanamke, hata kama Mungu akisema na Bill Gates akupe yule, Bill Gates hatakupa.
Jesus. Hatakupa.
Hiyo ni mfano tu. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya mwanadamu kuna hila.
Wewe unaamka unamwambia mtu nimemuota kaka fulani ananivisha pete.
Yes.
Nimemuota kaka fulani ananivisha pete jamani.
Kumbe yeye mwenyewe ndani yake anampenda yule kaka.
Unamwambia atakwenda kwa huyo kaka fulani, atamwambia yule msichana unajua anakudharau sana. Yule msichana unajua anawadharau kwenu. Unajua huwa anamsemaga vibaya baba yako. Anabandika vitu ambavyo yule hata Mungu akikuotesha kama ni mke wako na ukamwambia huyo, atakwambia shetani amekuotesha hiyo ndoto, sio Mungu.
Kama yule ni mke wako.
Yule msichana hakupendi kabisa. Mwanadamu ni kiboko.
Kwa hiyo
Jesus.
si tuishie hapo, Pastor Donis.
Mwana, mimi nataka, I gotta say something.
Okay.
Yeah, I gotta say something.
All right.
Nashukuru sana kwa revelation umeweza kushare. Mungu awabariki sana.
Amen.
Nataka kusema kitu kimoja. Ukumbuke kwamba tumezungumza kuhusu mabadiliko mazuri au mabaya katika mahusiano yetu na Mungu, mahusiano yetu na watu, mahusiano yetu katika ndoa. There are bad changes, there are good changes.
Yes.
Now, just because it's bad in my eyes, it does not mean it's bad in the eyes of God. Just because it's good in my eyes, it does not mean it's good in the eyes of God. Kwa hiyo kama mabadiliko yanatokea, lazima kwanza kuya analyze, lazima kwanza kuyasoma, kuyaangalia, kuyachunguza. Good. Kuyachunguza haya mabadiliko yana lengo gani? Yameletwa na nani? Mabadiliko lazima yatokee. Ngoja nikwambie, mwanadamu, mtoto anapozaliwa lazima apitie mabadiliko ili kuonesha uhai.
Growth
Growth has everything to do with changes.
is changing. It's true.
If you don't change, you don't grow. Kwa hiyo sawasawa na miili yetu inavyobadilika tangu utoto mpaka utu uzima, hata katika maisha yetu kuna vitu navyo pia lazima vibadilike, kwa sababu unapotoka kuwa mtoto mdogo unakwenda utu uzima, you are destined somewhere.
Ndio.
You are heading to being an adult, na baadaye uwe babu au wherever it is.
Ndio. Ndio.
Katika ulimwengu wa roho una mabadiliko lazima uyapitie kutokana na kule unakokwenda.
Kweli kabisa.
Yamkini unakwenda kuwa bishop, yamkini Unakwenda kuwa nabii mkubwa, yamkini unakwenda kuwa baba wa imani, yamkini unakwenda kuwa msimamizi wa watu wa kiroho, yamkini whatever it is. Ili uweze kufika unakokwenda, lazima Mungu aruhusu mabadiliko.
Ndio. Mabadiliko, ndio.
Na mengine mabadiliko hayo yanakuwa yanatokea pa mahali pengine Mungu anasababisha tu unafanya vituko fulani, halafu watu wana drop.
Ndio. Andiko mengine ni pain.
Ha! Unafanya vitu fulani halafu watu wana drop ili kukutafutia wale
Wanapashwa kwenda na wewe.
ambao wanapaswa kukaa na wewe regardless of anything. My goodness, my goodness.
Yes. Yes. Yes.
Anayekuacha wakati
Wa matatizo.
wa matatizo, anayekuacha wakati wa matatizo, vinavyopotea wakati wa matatizo ni mabadiliko Mungu anayaruhusu.
Usihangaike sana. Ndio. Anayafanya kwa makusudi
Lakini pia ukumbuke, wakati mwingine shetani anataka kukuletea mabadiliko yatakayokuletea hasara,
ili utoke position yako.
ili utoke kwenye position yako, utoe focus kwenye unachofanya.
It's true.
Kwa hiyo kuna wengine wanaweza kuja kwenye maisha yako, shetani akijua nimemleta huyu kama mbegu, kuna mahali nitamsababisha huyu afanye kituko, ambadilishe huyu.
I'm shifting. Yeah. Ni kweli. Kwa sababu shetani akiona you are so focused on your thing ambayo Mungu amekuitia, anakusogezea watu ambao
Jamani, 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 jamani. Mtu mmoja akasema kitu hiki hapa.
Yesu nisaidie.
Ngoja nione kama nakiona hapa. Ngoja nikione kama nakiona hapa.
Ni hatari sana.
Nilimwambia mama anitumie. I hope mama alinitumia, na kama hakunitumia basi nitajaribu tu kukisema haraka haraka.
I'm telling Pastor, sijui kama nilikutumia, but I can search for you.
Nafikiri kitakuwa kwa nani?
I can go, I think right here, Pastor.
Na tabia kumwomba mama, hebu nitumie hicho, hebu nitumie na hicho pia.
Hii hapa. I think right here.
Okay. Listen to this. Sometimes God will slow you down so that the evil ahead of you will pass before you get there.
Hatari sana.
Your delay could mean your protection.
Telling you.
My God, my God, my God, my God.
Unaweza ukachelewa kufika, kumbe Mungu anakulinda.
Watu wa Mungu, kuna mabadiliko Mungu anayaruhusu kwenye maisha yako kwa makusudi ya kukulinda.
Hey. Ndio. Ni kweli kabisa, Pastor.
Na kuna mabadiliko ambayo shetani anayasababisha kwenye maisha yako ili kuweza kukuletea ukate tamaa, uache unachofanya.
Ili kukudelay. Ndio.
Lakini shetani huwa akifanya, na wewe ni mtu wa Mungu, Mungu huwa anakuja anatengeneza.
Ndio.
Mungu anakuja anatengeneza.
Yes.
Tena wakati mwingine kama shetani amemtoa mtu wa muhimu kwako, Mungu huwa ana replace.
Ni kweli.
Ndipo naogopaga hapo, maana Mungu ameshakuandikia wewe lazima uwe fulani, wewe lazima ufike hapa.
He's a replace. Hapa ufike.
Kwa hiyo anapokuwa ametoka mtu wa muhimu, kimetoka kitu cha muhimu, umepoteza nyumba, umepoteza gari, umepoteza mume, umepoteza mke. Nisikilize, umepoteza mume, umepoteza mke, umepoteza mtoto, chochote kile ambacho kinatokea, kinatoondolewa kwenye maisha yako, mabadiliko yanayotokea kwenye maisha yako kukuharibia kule ambako Mungu amekupeleka, Mungu anaingia, Mungu anaingilia kati, anaingilia kati kureplace, anaweka kingine, maana lazima ufike kule ambako Bwana ameandika.
Ndio. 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 Ndio.
Hebu kwanza tupige makofi kidogo, tupige makofi kidogo.
Hallelujah.
Ndio maana ukishalia usilie milele.
Asante.
Lia huku namlilia Mungu akuelezee kwa nini kimetokea.
Unalia with hope.
Lia with hope. Lia huku ukimlilia Mungu akuambie kwa nini kimetokea. Kuna watu tuliwalilia mpaka tulipokuja kuambiwa kwamba hawa walikuwa nyoka, hawa walikuwa wakuue.
Ilikuwa kuue.
Unasema kwamba mshukuru Mungu wametoka sasa hivi, mshukuru Mungu kwamba hiki kimetoka sasa hivi, maana yake huko mbele ulikuwa upate na hiki, maisha yako yangepotea mapema, ungepata hasara mbaya zaidi.
Ndio.
Bwana amewatoa kwa nini? Bwana anakuwa anajua mioyo yao.
Jesus.
Mungu anajua mioyo yetu.
Mungu wangu.
Kwa hiyo kuna mabadiliko yanatokea kwenye maisha yetu yenye lengo la kutulinda, yenye lengo la kutuchelewesha ili mabaya yaliyopangwa pale mbele yapite kwanza kabla hujafika.
Ndio.
My Jesus.
Ndio.
Kuna kasheshe zingine huwa zinatokea, Kwa lengo la kulindwa. Tumekwenda muda mrefu kidogo, nataka tuishie hapa kwa leo. Nataka kusoma mstari mmoja tu alafu tumalize. Habari ya Ibrahimu.
Ndio.
Habari ya Ibrahimu. Hebu tusome habari ya Ibrahimu kutoka Genesis chapter 12.
Mm-hmm.
Genesis chapter 12. Mwanzo, si ndio?
Mm.
Si ndio Genesis mama?
Ndio.
Kwa Kiingereza chetu. Chapter 12.
Yes, Lord. Yes.
Ni habari ya Ibrahim. Nasoma tu haraka haraka maana tunaijua wote.
Amen.
Bwana akamwambia Ibrahim, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako. Narudia tena.
Mm.
Toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayo kuonyesha.
Mm.
Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa.
Ndio.
Usipotoka hapo sitakufanya kuwa taifa kubwa.
Taifa kubwa, Mungu wangu.
Kwa hiyo lazima haya mabadiliko wewe ndio uyafanye. Ni mabadiliko ambayo Mungu anataka sisi tuyafanye.
Jesus. Ndio.
Nimesema kuna mabadiliko ambayo Mungu anafanya, na kuna mabadiliko ambayo shetani anayafanya, na kuna mabadiliko ambayo sisi tunayafanya.
Ndio. Ndio. Mm.
Kuna mabadiliko ya kawaida tu ambayo hayana maana. Nimetoa kochi huku, nimeweka kochi huku.
Mm.
Nimeweka kitanda hiki, nimeweka kitanda hiki, ni mabadiliko ya kawaida. Navaa suti za hivi, sivai suti za vile. Haya ni mabadiliko ya kawaida. Kuna mabadiliko ya rohoni yenye umuhimu sana.
Kweli kabisa.
Mungu anamwambia Ibrahim, lazima utoke hapo, na ukishatoka hapo nitakufanya kuwa taifa kubwa.
Jesus.
Ibrahimu anatoka, anapata challenge, amuache nani, aende na nani. Shida ambayo wewe na mimi tunaweza kuipata.
Ndio tunaipata. Ndio.
Shida ambayo wewe na mimi tunaipata.
Ndio.
Hatutaki kuachana na tunaowapenda sana. Na pia ni kazi kumwacha ambaye umeinvest kwake.
Mm.
Ni kazi kumwacha ambaye umeinvest kwake. Kazi sana.
Kwa sababu fear ya wanadamu nimetujaa, Pastor.
Kazi sana kwa sababu ya hofu.
Fear, fear, fear. Fear inatufanya tuwezi kufanya mapenzi ya Mungu.
Kabisa.
Fear inafanya mara ya kwanza ukitaka kufanya kitu ukumbuki Mungu atasemaje au Mungu anaangaliaje.
Jesus.
Fear ya wanadamu inakufanya unafikiria so and so atanionaje?
My God.
So and so atanionaje? Hatuwazi kwamba hivi nikifanya hivi Mungu atanionaje? Naonekanaje kwenye uso wa Bwana? Mara nyingi tuna fear ya watu. Na hiyo fear ya watu ndio inatufanya tunashindwa kuyafanya mapenzi ya Mungu.
Kwa hiyo Ibrahimu akaanza kupata shida ambayo na mimi na wewe tunaipata.
Mm.
Sasa naondoka hapa.
Jesus.
Sasa naachana na haya maisha.
Ndio.
Sasa naachana maisha ya ujanja ujanja.
Ndio.
Sasa ninatakiwa, Bwana ananiambia ondoka katika hiyo nchi.
Mm.
Anaweza kuwa anakuambia wewe acha hayo maisha ya uongo.
Mm.
Anaweza kuwa anakuambia wewe acha unafiki.
Mm.
Acha hayo maisha hivyo.
Mm.
Anaweza kuwa anakuita akuweke mahali ambapo atakupandisha, akukuze, lakini kuna watu tumeshikamana nao, Mungu anasema waache hao.
Mm. Mm.
Nitakupandisha.
Mm.
Acha hicho, nitakuinua.
Usiende kwa fulani mara kwa mara. Usiingie nyumbani kwa jirani yako bila kiasi akakudharau.
Jesus. Jesus.
Acha vitu fulani fulani.
Ha! Ibrahimu anapata shida, akaanza kuwachukua aliyokuwa anataka kuwachukua, akamchukua na Lutu.
Mm.
Lakini kwa sababu Ibrahimu alikuwa mcha Mungu, kwa sababu Ibrahimu alikuwa anajua kwamba lazima amtafute Mungu kila siku.
Ndio.
Hata mahali anapokosea, Mungu anakuja anarekebisha.
Ndio.
Ndio uzuri wa kuwa na kile ambacho mama anasema kuwa watu tunapenda kuomba, tunapenda kuongea na Mungu, kwa sababu katika kuombaomba kama mjinga mjinga, katika kumtafuta Mungu kama una akili nzuri, Mungu anafurahia mahusiano ya kuomba, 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 kuomba. Maana yake hata katika makosa tunayoyafanya, Bwana anatokea kwenye maombi, anasema hiki hapa umekosea, hiki hapa umekosea, pale ulikosea, nitakirekebisha.
Ndio. Ndio.
Mungu unapotembea naye, hata unapokosea na wewe Moyo wa utii na kutubu, unatubu lakini moyo wako ni kumpendeza Mungu.
Hallelujah. Ndio.
Mungu huwa anakuja haji kukuchapa fimbo, anakuja kurekebisha.
Ndio. Kurekebisha. Yes.
Ndipo uzuri wa Mungu na upendea hapo.
Hallelujah.
Mungu akaja kwa Ibrahimu akasema, nitakusaidia hapa, inabidi umwache Lutu, lazima umwache Lutu.
Ndio. Nini maana ya jina Lutu, Pastor?
Na nini maana? Tuletee hiyo maana kwanza mama.
Lutu maana yake ni veil. Unaona mtu akiwa na gamba kwenye jicho.
Veil, Ehe, kama pazia, kama kifuniko.
Exactly. Exactly.
Umezibwa, unatembea na huyu anaziba vitu fulani, unatembea na huyu anaziba vitu fulani.
Ndio. Ndio.
Ninakuombea Mungu usiwe una mume ambaye ameziba vitu fulani kwenye maisha yako.
Jesus afunguke kwa jina la Yesu.
Na kuombea Mungu usiwe na mke ambaye ameziba vitu fulani kwenye maisha yako kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Ndio.
Na kuombea Mungu usiolewe na mtu ambaye atakuziba katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Usioe mtu ambaye atakuziba kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu. Na kama umeolewa naye tunazibua kwa jina la Yesu.
Hey, katabaya sandalaba. In the name of Jesus.
Tunazibua kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Afunguliwe na aone sasa. Kwa damu ya Yesu na kwa moto wa Roho Mtakatifu.
Mungu akatokea akasema lazima hapa, lazima you got to part. You got to part with Lot.
Jesus. Ndio.
Lazima Lutu atoke. Ikapigwa mstari, unataka kwenda wapi?
Ndio.
Chagua. Chagua nchi unataka kwenda.
Kwanza wafanyakazi wao wakaanza kugombana. Kwa sababu lazima kuwe na kitu.
Unasikia?
Yaani unajua Mungu anafanya vitu in the natural, in the spirit, lakini in the natural lazima kuwe na kasheshe.
Ha! Jamani.
Mungu akawa anajua kwamba unajua Ibrahim alikuwa anasafiri na baba yake, lakini baba yake lazima afariki.
My goodness. Ndio.
Yaani inabidi waachane na baba yake.
Ndio.
Katika ulimwengu wa mwili akaachia death. Ilipofika Lutu anatakiwa kuachana na Ibrahim.
Wafanyakazi.
Akaalau magomvi katika wafanyakazi. In the natural.
Nasikia ile habari pale.
Lakini in the spirit, plani ya Mungu ilibidi lazima waachane.
Waachane. Wakafika mahali kwa kupeleka haraka haraka tuimalize, wakafika mahali, nakushukuru mama kwa sababu ya kuiongezea hiyo unene, afya umewekea unene.
That's powerful. Ndio.
Ndio maana napendaga kukaa kwenye kipindi na wewe.
Amen. Amen baba.
Ukiwa haupo hata sitaki kutokelezea hapa mama.
Na mimi pia.
Your anointing, your beauty, your confidence in God, it puts confidence in me as well.
Amen. Amen. Glory to God. Sawa.
When you mtu anaweza kaniona hapa napiga she ke ta pa so ta, asijue kwamba ni kwa sababu uko hapa pembeni.
Amen, amen, Pastor. Amen. Amen. Sasa tuendelee na Ibrahim. Amen baba.
Twende na Ibrahim.
Tuende na Ibrahim.
Twende kazi.
Huyu Ibrahim.
Ha! Ibrahim alikuwa muha sijui, but anyway, Ibrahim sasa Mungu akasema, wewe, I have a destiny for you. I have a destiny for you. Lazima hapa, lazima tupige mstari.
Ndio.
Mungu anaogopesha. Yaani Mungu akisha kuchagua akupeleke mahali, mtu akikufanyia ubaya akakubandikia kitu, Bwana anakitoa.
Sana. Bwana wewe atakuvua tu, atakuvua.
Mtu akikusukumia kwenye maji, Mungu anakwenda kwenye maji.
Ata Mungu mama, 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 mama.
Mtu akikusukumia kwenye tanuru la moto, Mungu anakwenda ndani ya moto.
Hey, hey, anakuwa
Mtu akikusukumia kwenye simba wengi, Mungu anakwenda ndani ya simba wengi.
anakwenda kwenye simba na wafunga vinywa vya simba.
Jamani, bosokata.
Simba wanakuwa wamenyamaza.
Nampenda Mungu, nampenda Mungu, nampenda Mungu, nampenda Mungu.
Hey, hallelujah. Yes God. Abosha. Hela bosai.
Simba anaweza kuwa anapiga kelele, wanapiga kelele kama watakwenda kumaliza.
Jesus. Ndio.
Mtu amekusukumia jina lako kwa watu, wanakusema vibaya.
Hey, vibaya.
Mtu amelisukuma jina lako kwa watu, wanakusema vibaya, wanakutukana.
Singizia maneno mabaya. Hey, hey.
Mungu anasikia masauti hayo, atakwenda kuziba midomo yao.
Ah, nakwambia. My God, my God, my God.
Keya basatalaba. Mbona nasikia vizuri jamani, mbona nasikia vizuri?
Moto, moto.
I gotta take this call. I gotta take this call. I've been waiting for this call, mama. Go ahead. I'm gonna come back. I gotta take this call.
Hallelujah. Glory to God.
Hello, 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 hello.
Glory to God.
I'm good. I'm good.
Glory to God. Kwa hiyo the enemy anaweza akajua amekupata.
Long time. I could not wait to hear from you. It's okay.
Si unajua kuna vitu vinaweza vikatokea kwenye maisha yako, hata adui zako wakasema kwamba yeye amepatikana.
Yes. It worked.
Kila siku huwa anachopoka, kila siku huwa anapona, ngoja tumuone katika hili.
Yeah. I've been very good, and I just missed you and my wife.
Na Mungu huwa anapenda mtumishi wake au mtu wake anapowekwa kwenye that situation.
We really, so much. Yesterday we thought about you, and I said,
Kwa sababu in that situation ndio unaweza ukamuona Mungu. In that situation ndio unaweza ukaona mioyo ya watu. In that situation ndio utakuwa unajua kama ulikuwa na Mungu au ulikuwa na nani. Mungu anapenda kujidhihirisha kwenye maeneo ya namna hiyo. Mungu anapenda kujidhihirisha kwenye those kind of situations ambayo yeye Mungu anaonekana waziwazi.
I know, I know.
Utukufu wake unaonekana waziwazi. Amen. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba Lutu
No, I'm not. I'm not. Yes.
ikabidi Na Ibrahim.
I have not been there for the last.
Biblia inasema Ibrahim akatembea, lakini Lutu, Ibrahim alimwambia Lutu, chagua unapenda kwenda wapi.
No, she's not neither.
Biblia inasema kwamba Lutu alichagua sehemu ambayo ni nzuri sana, bonde ambayo ni nzuri, lina mimea.
Giddy. We're gonna be
Ibrahimu akachagua sehemu ambayo ilikuwa na ukame. Ibrahimu akachagua sehemu ambayo ilikuwa na ukame. Lakini inafanana kwamba Ibrahimu ndio aliona vizuri, Lutu hakuona vizuri, kwa sababu Lutu alikuwa na veil. Lutu alikuwa anaona katika ulimwengu wa mwili, alikuwa anaona mambo ya kawaida kwamba ni mazuri, lakini Ibrahim alikuwa na jicho la ndani. Alichagua sehemu ambayo yenye ukame, kwa sababu alijua yuko anatembea na Mungu. Mungu ana uwezo wa kugeuza mambo palipo pabaya pakawa pazuri. Biblia inasema katika kitabu cha Kutoka, they meant things for evil but God turned them for good.
Let's do it when you come back then.
Kwa hiyo Ibrahim aliona, Ibrahim alichagua sehemu ambayo palikuwa na ukame.
When you come back.
Biblia inasema ya kwamba kwa sababu alikuwa anatembea na Mungu ambaye anaweza akabadilisha situation, Mungu ambaye hakuna lisilowezekana kwake, aliyekuwa anatembea naye. Ibrahimu alipokwenda sehemu ya ukame, Mungu alifanya ile sehemu ikawa sehemu yenye rutuba, kwa sababu kutii ni bora kuliko sacrifice.
No. Thank you. Thank you. We'll be praying for you.
Alimtii Mungu. Kwa hiyo alipomtii Mungu, Mungu alikuwa anaongoza pito la miguu yake. Haleluya. Karibu Pastor Donis. You can continue.
Good stuff, good stuff, good stuff, good stuff.
You can continue.
Mungu akaingilia kati. Unajua unaweza ukasukumiwa mahali, Mungu akaenda huko.
Ndio.
Unaweza jina lako linaweza likasukumwa likapakwa mauchafu, likapakwa likachafuliwa, lakini Mungu anakwenda kule kwa staili yake mwenyewe ya ajabu sana.
Halafu Pastor Diko namsikia Bwana anasema unaweza kuwa ukasukumiwa kule aliko Mungu sasa.
Hey! Hakuna raha kusukumiwa kule ambako Mungu yupo.
Yeah.
Anakudaka tu.
Yaani ni hivi, unaweza ukapakwa likitu, ukasingiziwa likitu, wasijue kumbe wanakokusukumia ndio mapaja ya Mungu yalipo. Unakuja unaangukia tu kwenye mapaja yake, anakuambia tulia mwanangu, tulia, umefika, umefika, umefika.
Kabasata. Hey! Tulia mwanangu. Agacha. Agacha, agacha. Agacha.
Yes, Jesus.
Kama unaweza kuandika, andika agacha.
Hallelujah. Glory to Jesus.
God says, I gotcha.
Gotcha.
Andika, andika, God says, I gotcha.
I gotcha.
I got you.
Hallelujah. Glory to Jesus.
God says, I got you.
Utukufu kwa Bwana.
I got you in my palm.
Hallelujah.
I got you in my hand.
Ndio.
I got you in my hand. My eyes are upon you.
Ndio.
My eyes are upon you.
Hallelujah.
I see you.
Ndio.
I got you. I got you. Mungu ni wa ajabu sana. Kwa hiyo Ibrahim akafika mahali Mungu akaingilia kati akasema lazima tugawane. Hapo tena pakawa panataka kuleta shida.
Ndio.
Kulia kushoto. Lutu akaangalia pazuri, pana maziwa, pana uzuri, akasema mimi nitaenda huku. Unamwona Lutu alivyokosa adabu. Lutu anakosa adabu ya kuangalia kwamba Ibrahimu mtumishi wa Mungu ndio angepaswa achukue kuzuri,
Maana yake yeye ndio umemuongoza.
manake yeye huyu ndio kiongozi. Hakujali hiyo tena ikamfungua Ibrahimu macho kwamba nilikuwa natembea naye ni mtu mmoja hatari sana. Leo asubuhi nilikuwa najifunza kuhusu tabia ya wivu. Tabia ya wivu haikaagi peke yake, haiwezi kukaa peke yake. Tabia ya wivu huwa inakaa, nimeandika hapa mama, nimeandika, nilikuwa naandika huku niko na kuwaza.
Mungu wangu.
Tabia ya wivu mama D. Aha, are you with me? Is you is?
Yes, I'm here.
Are you sure? Sema sure, I'm sure.
Sure, I'm sure.
Hey, hey. Where is it? Where is it? Nitaisema tu maanake naona kama inataka kunipotea.
Ndio.
Nitaisema tu.
Ndio baba.
Tabia ya wivu haikai peke yake. Wivu huwa unakaa na selfishness.
Binafsi.
Ehe. Au uselfishness unakaaga na wivu. Ukiwa mbinafsi, mtu akipata cha kukuzidi au ukiwa hujatosheka, unaweza ukasumbua. Wivu unakaaga na ubinafsi.
Wewe ndio ufanikiwe, mtu mwingine akifanikiwa ni shida kwa ubinafsi yako. Lutu akachagua kuzuri. Ninaamini hiyo ilimwachia ujumbe Ibrahimu.
Oh yeah. Si ni mtu mzima.
Mungu alivyo ajabu, kwa sababu alishasema nenda nitakako kupeleka,
Mungu wangu. Siri kubwa.
nenda nitakako kupeleka, na huko ndiko nitakubariki.
Nitakubariki Mungu.
Haijalishi ni pakavu kiasi gani, haijalishi hakuna watu kabisa,
Haijalishi watu wamekuacha.
Watu wamekuacha wote au umewaacha, haijalishi, as long as God has commanded you,
Jesus.
lazima ata provide, lazima atatoa, atapajaza.
Mungu wangu. Ndio.
Akamtenga. Mabadiliko ambayo kimwili yalimsumbua Ibrahimu kuyafanya, Mungu akaingilia kati, kwa sababu changes were necessary for his destiny.
Lazima. Jesus changes were necessary for his destiny.
Changes were necessary for his destiny.
Jesus.
Changes were necessary for his destiny.
Jesus.
Changes are necessary for your destiny.
For destiny ni kweli.
Changes are necessary for your destiny. There are some things you got to let go.
Ndio.
There are people you got to let go.
Mabadiliko.
You got to draw a line on the sand. Say, enough is enough. We're going to just stop here. We're going to end this life right here. Unajua, nilikuwa namsikiliza rafiki yako yule Matthew. Anasema kuna relationship zingine you just have to end them.
It's true.
It got to end. Huhitaji hata kuiprolong.
Ni kweli.
Huhitaji hata kuiprolong. You just have to end it.
Kwa sababu hatuna muda mwingi wa kuishi duniani. Hatujaja duniani kupoteza muda. Kwa hiyo you have to count your years. Mwanadamu akiwa na nguvu akiishi duniani ya miaka 70, 75.
My God.
Una nguvu, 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 labda miaka 80.
My God.
Baada ya miaka 80 kuna vitu vingi hutaweza kuvifanya. Sasa kwa nini ukae na muda mwingi na watu ambao wanakupotezea muda? Lazima kujua kufanya calculation ya maisha yetu.
Jesus. Miongoni mwa watu ambao wakati mwingine ni vizuri, unajua mabadiliko sio lazima sana unamwacha mtu. Unaweza ukamwacha mtu for a while. Hili najifunza katika utumishi. Mahali pengine una amani kabisa na mtu, lakini amekuzoea.
It's true.
Na mazoea ni mabaya. Hamnisikii? Nisogee tena. Wakati mwingine unakwenda silent kidogo, kwa sababu mtu amekuzoea, halafu ameizoea ile kofia Mungu amekuwekea. Kwa hiyo anakutreat wewe kama tu mtoto, kama tu mtu wa kawaida kawaida. Ikifikia mahali watu wakaanza kukuchukua wewe kama mwenzao tu, kama katoi tu, kama mbeba mizigo tu, na wakati umepewa mandate na Mungu juu ya maisha yao, you have to withdraw.
Katoi.
You have to withdraw.
Yesu alijua hiyo sana. Biblia inasema kwamba alijitenga kwenda kuomba.
Jesus. Jesus.
Yesu alikuwa ni mtu wa kujitenga. Most of the time alijitenga ili aweze kufulfill the destiny ambayo Mungu alikuwa amemwekea.
Jesus.
Alikuwa ana depart from them many times.
Mungu wetu. Mungu wetu.
Biblia inasema alijitenga kwenda kuomba.
Mungu wetu. Mungu wetu.
Jesus.
Katika ndoa, tutakuja kuzungumzia ndoa kipindi kijacho.
Hallelujah. Ndio.
Mabadiliko ambayo lazima uyafanye yanasaidia kuleta uhai wa ndoa yako, yanasaidia kuleta uhai wa kiroho cha ndoa yako. Kuna uhai wa ndoa kama ndoa na kuna uhai wa kiroho cha ndoa. Vitu vya muhimu sana. Tutayazungumzia hayo pia, unahitaji kuyajua hata katika mahusiano yako, labda unachumbia au unachumbiwa. Kuna mabadiliko unatakiwa kuyafanya kwa ajili ya uhai wa mahusiano yako na mchumba wako.
Ndio.
Na inawezekana pia ni mabadiliko ambayo ukiyafanya yatakufanya kama Lutu. Yatamfanya huyo mtu abehave kama Lutu. Atafanya uchaguzi utakaokuambia huyu ni mbinafsi.
Au hapa napoteza muda.
Katika uchumba, au hapa anapoteza muda. Nasema tena, katika uchumba, unakaa kwenye uchumba na mtu unashindwa kupata muda wa kumchunguza. Lazima umchunguze huku ukiomba Mungu. Mungu anaweza kumfanya mchumba wako abehave kama Lutu, awe mbinafsi, akuonesha kwamba huyu nikienda naye kwenye ndoa kwisha kazi. Hebu tuishie hapa kwa leo.
Ndio.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunawaombea watoto wako hawa, tunawabariki katika jina la Yesu, tunawabariki katika jina la Yesu.
Asante Bwana Yesu. Asante Mungu wetu. Asante kimbilio letu. Asante uzima wetu.
Tunawaombea Mungu mtakatifu, macho ya rohoni katika jina la Yesu Kristo yakawawezeshe kuona kwa jina la Yesu.
Asante faraja yetu. Katika jina la Yesu. Tunakupenda Mwokozi. Tunakupenda msaada wetu.
Tunawaombea nguvu katika miili yao, katika nafsi zao, kutokulia milele mabadiliko fulani yanapotokea kwenye maisha yao, maana wewe Mungu ni Mungu wa mabadiliko, unaruhusu mabadiliko ili uweze kutukuza kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Tunakupenda mwenzetu Bwana. Wewe ni furaha yetu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Asante Mwokozi. Asante Masia. Asante kimbilio.
Kwa wale waliokuacha katika jina la Yesu, wewe unayenisikia, kwa wale waliokuacha Mungu ameruhusu kwa makusudi yake.
Kwa jina la Yesu. Tawala Bwana. Katika jina la Yesu. Orabosha. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Kwa wale waliokuacha Mungu ameruhusu kwa makusudi yake.
Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu.
Ukilia, mlilie Mungu akupe mwelekeo mpya katika jina la Yesu, akufungue ufahamu katika jina la Yesu Kristo.
Ndiyo Bwana. Katika jina la Yesu. Direction kwa watu wako. Fungua macho yetu. Kwa jina la Yesu.
Baba, tunakupenda.
Hallelujah. Hallelujah.
Baba, tunakushukuru.
Hallelujah.
Libarikiwe jina lako Mfalme.
Mwokozi wetu, kimbilio letu, uzima wetu, kwa jina la Yesu.
Tunakutukuza Bwana katika jina la Yesu. Tunawafunika na damu yako Yesu watu hawa kwa jina la Yesu.
Funika watu wako, walinde na mabaya, walinde na mapepo, walinde na nguvu za giza, kwa jina la Yesu, walinde na mikosi, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Tunawafunika na damu yako watu hawa kwa jina la Yesu. Walinde na mapepo, walinde na mitego, walinde na maamuzi mabaya, walinde Bwana. Ondoa hofu ndani yao, ondoa hofu ndani yao kwa jina la Yesu Kristo.
Tawala Mwokozi, tawala Bwana, tawala kimbilio, kwa jina la Yesu.
Tunakupenda, tunakushukuru Bwana. Ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kukushukuru.
Wewe Mwokozi.
Amen.
Amen.
Amen. Ukiwa bado hujaondoka, kuna binti yetu Mungu ametupa, Mungu amembariki sana, anaimba vizuri, na nina wimbo ambao nataka kuplay.
Amen. Hallelujah.
Mama aliongea wiki mbili tatu zilizopita. Kama una wimbo, kama una kitu tungependa kukusaidia kuplay wimbo kwenye kipindi chetu. Huyu ni binti yetu Aziza Uwisweneza. Aziza, Mungu anambariki, ameanza kurekodi CD yake, na huu ni wimbo ambao ni wimbo mmoja katika nyimbo ambazo yuko anarekodi. Utahitaji kumtafuta hata kwenye Facebook, utahitaji kumtafuta uweze kuona kama anaweza akawasiliana na wewe kwa nyimbo zake, lakini huu ni moja ya nyimbo zake.
Amen.
Maisha ya hapa duniani ni safari ngumu, ni njia sambamba, njia ya giza, kupotea ni rahisi sana. Dunia tunapoishi, hii dunia imeficha mengi zaidi ya mawazo yetu. Tunaona tukiishi asubuhi yaja pia jioni, lakini tumezingiwa na giza mno. Kinacho nifariji ni kwamba ninaye Mfalme Yesu aliyeshinda msalabani. Yeye ndiye nuru imulikao hatua zangu.
Bwana Yesu ni nuru amulikaye wakati wote, wakati wote.
Ananilinda,
Ananilinda usiku na mchana, kamwe sitopotea nikiwa naye.
Sitopotea nikiwa naye.
Bwana Yesu ni nuru amulikaye wakati wote, wakati wote.
Yesu anilinda
Usiku na mchana, kamwe sitopotea nikiwa naye.
Tunazungukwa na mengi yasiyoonekana.
Kweli kabisa.
Hey, twaishi katika vita, tukishambuliwa na adui shetani. Kinacho nifariji ni kwamba ninaye Mfalme Yesu aliyeshinda msalabani. Yeye ndiye nuru imulikao hatua zangu.
Nikiwa na Yesu sitopotea, ndiye nuru imulikaye wakati wote.
Bwana Yesu ni nuru amulikaye wakati wote, wakati wote,
Bwana Yesu ni nuru ya uzima wangu, yeye ni taa ya maisha yangu, yeye ni mfariji mwema, yeye ni kimbilio langu, yeye ni mfariji wangu Yesu.
ananilinda usiku na mchana, kamwe sitapotea nikiwa naye. Bwana Yesu ni nuru amulikaye wakati wote, wakati wote,
Haleluya. Wakati wote Bwana ni mwema, usiku kama mchana.
ananilinda usiku na mchana, kamwe sitapotea nikiwa naye.
Wow. Wow, Aziza, hongera sana.
Aziza Uwisweneza, Mungu akubariki sana mama.
Mungu akubariki sana sana sana.
Tunakusubiri, tunakusubiri uje.
I love the song.
Mungu akubariki sana, tunakupenda.
Amen.
Jamani, Mungu awabariki sana. Ukiwa na wimbo, ukiwa una jambo fulani la kiroho la kutaka tuweze kukusaidia, ututumie, tuliombee, tuliangalia, alafu tuweze kulifanyia kazi.
Hallelujah. Amen.
Mungu awabariki sana, tunawapenda.
It's good to see all of you.
Yes.
Sarafina, it's good to see. How are you doing?
Sarafina, we miss you.
And your baby.
Hongera kwa mtoto Sarafina.
Hongera sana.
Hongera kwa mtoto. Hongera sana, tunakumisi sana.
Amen. Sister Faith, how are you?
Faith,
I know I need to talk to you. God bless you.
Faith Vata, tunakupenda, Mungu akubariki.
We'll find a time, Mama, tuongee. Amen. Doris, Mungu akubariki.
Ndio.
Daniel, God bless you.
Ndio.
All of you, Mungu awabariki sana, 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 sana.
Kabisa. Hallelujah.
Amen.
Tutaonana tena kipindi kijacho.
Mungu akubariki wifi yangu, wifi Deborah Nkone.
Ndio.
Mungu akubariki mama. It's good to see you.
Ubarikiwe sana sana dada yangu.
Amen. Amen.
Tunawapenda jamani, Mungu awabariki.
Amen.
Okay, bye bye.
Asante. Da Feza, God bless you.
Na Feza mama.
Ulikuwa wapi mama? Mbona sikukuona dada? Sikuona komenti yako. Ulikuwa wapi da Feza? Eh? Bandugu, ulikuwa wapi? Kumaombi. Amen. Mungu akubariki sana da Feza. Amen. Amen. Hello, Daniel. Hello, friend. How are you, Daniel? It's good to see you here. Amen. Amen. Hallelujah. God bless you, Elene. God bless you. Amen, Pastor. Hallelujah.